Haleluya TV, changing the world from pain to praise.
Somo langu la leo linasema ujazo wa Roho Mtakatifu na utendaji kazi wake.
To be filled by the Holy Spirit and its ministry to the fulfillment of the Holy Spirit
Ujazo wa Roho Mtakatifu na utendaji kazi wake.
and its minister.
Ujazo wa Roho Mtakatifu
The fulfillment of the Holy Spirit
na utendaji kazi wake.
and its ministry.
Ni somo nzuri sana.
It's a good lesson.
Na mimi ningetamani hata masomo ya Roho Mtakatifu tunafundishwa hata kila siku.
But we teach about Holy Spirit every day.
Maana ukifundishwa masomo ya Roho Mtakatifu utashangaa unakaa mbali na vifungo.
The Spirit of the Holy Spirit, you stay away from bondages.
Watu wengi hawajajua siri ya Roho Mtakatifu.
A lot of people haven't known the secret of the Holy Spirit.
Hawajui kazi ya Roho Mtakatifu.
They don't know the work of the Holy Spirit.
Lakini Roho Mtakatifu ana kazi kubwa mno hapa duniani.
But the Holy Spirit has a great work here on earth.
Tukitambua kazi za Roho Mtakatifu, tutamtumia vizuri na tutasaidika.
And you know the work of the Holy Spirit, we may use him well. And we'll be helped well.
Tutakuwa watu wa tofauti.
You'll be different kind of people.
Tutakuwa Wakristo wa tofauti.
You'll be different kind of Christians.
Jumapili iliyopita tuliangalia kwa habari ya roho ya furaha
Last Sunday we learned about the spirit of joy.
ambayo ni tunda linatoka kwa Roho Mtakatifu.
It's the fruit of the Holy Spirit.
Lakini nikatambua ili upate roho ya furaha lazima uwe umempokea Roho Mtakatifu.
But so that you get the spirit of joy, you must receive the Holy Spirit.
Lazima uwe umejazwa na Roho Mtakatifu.
You must be filled by the Holy Spirit.
Maana furaha kama furaha ni tunda ambalo linatoka kwa Roho Mtakatifu mwenyewe.
Joy is the fruit that comes from the Holy Spirit itself.
Sasa kama haujajazwa na Roho Mtakatifu, sio rahisi kupata lile tunda.
If you are not filled by the Holy Spirit, it's not easy to get that fruit.
Sio rahisi kupata furaha ya Roho Mtakatifu.
It's not easy to get the joy of the Holy Spirit.
Lakini akikujaza huwa anakuja na hayo, niseme ni tunda, maana Biblia inasema tunda sio matunda.
But when you are filled, it comes with the fruits.
Unapata tunda la furaha ndani yako.
You get the fruit of joy in you.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini ukiangalia katika dunia ya leo, Wakristo wengi wameokoka
When you look at today's world, a lot of Christians are born again,
lakini hawajajazwa na Roho Mtakatifu.
but they're not filled by the Holy Spirit.
Wakristo wengi ni Wakristo wa dini.
A lot of Christians are just Christians of religion.
Unaweza ukaangalia kwa nini hajajazwa na Roho Mtakatifu.
You can see why they're not filled by the Holy Spirit.
Pengine anaweza akawa amepuuza, au pengine hajui,
Another person that's not normal, that doesn't know.
au pengine amekuwa akitamani kujazwa lakini hajawahi jua njia ya kujazwa na Roho Mtakatifu.
Another person would desire to be filled, but didn't know the way to be filled by the Holy Spirit.
Kwa hivyo napata wamekuwa Wakristo wa dini.
So just be a normal Christian.
Na ndio maana shetani anawashambulia sana.
That's why the devil attacks them a lot.
Maana kulikuwa na sababu ya Yesu kusema nisipoondoka msaidizi hawezi akaja.
Because that's the reason for Jesus to say, when I leave, the assistant cannot come to you.
Kumbe kulikuwa na umuhimu wa kuachiwa msaidizi ili apate kutusaidia.
So there's the importance to get an assistant so they can help you.
Nataka nikwambie, bila Roho Mtakatifu kuna mambo hauwezi ukayashinda.
I want to tell you that without the Holy Spirit, there are things you cannot defeat.
Kuna vitu vitakushinda kama haujajazwa na Roho Mtakatifu.
There are things that will defeat you if you are not filled by the Holy Spirit.
Kuokoka ni jambo moja, kubatizwa ni jambo lingine, na kujazwa na Roho Mtakatifu ni lingine pia.
To be born again is one thing. To be baptized is another thing. And to be filled by the Holy Spirit is a different thing.
Kwa hiyo kuna watu wameokoka, wamebatizwa maji mengi, lakini hawajajazwa na Roho Mtakatifu.
There are people who are born again and they are baptized by deep waters, but not filled by the Holy Spirit.
Hapo ndio kuna shida.
That's the problem is.
Kama umeokoka, ukabatizwa na hujajazwa na Roho Mtakatifu, ni rahisi sana kurudi nyuma.
If you are born again and you are baptized, if you are not filled by the Holy Spirit, it's easy to go backward.
Kwa sababu kazi ya Roho Mtakatifu yeye ni kutupa nguvu ya kushinda vitu ambavyo vilikuwa vinatushinda.
Because the work of the Holy Spirit is to give us power to defeat things that have been defeating us.
Kama hauna Roho Mtakatifu,
If you don't have the Holy Spirit,
mapepo hautayashinda.
you cannot defeat the demons.
Yaani utaendelea kuota ndoto mbaya kila siku.
You keep on getting bad dreams every day.
Utasema mbona nimeokoka lakini naota hizi ndoto?
Why am I born again?
Kwa sababu kuna kitu umekosa kwenye maisha yako.
And I'm still getting these dreams. Because there's something you don't have in your life.
Na ndio maana mchana wa leo nimekuja kuacha hicho kitu kwenye maisha yako ambaye ni Roho Mtakatifu wa Mungu, ili uweze kushinda maadui zako.
And that's why today I've come to just put that one thing in your life. That's the Holy Spirit of God. So you can defeat your enemies.
Haleluya. Wanaweza wakawa ni maadui wa mwilini, wanaweza wakawa ni maadui wa rohoni.
Hallelujah. They might be enemies, spiritual enemies.
Nataka nikwambie, bila Roho Mtakatifu hauwezi ukawashinda.
I want to tell you that without the Holy Spirit, you cannot defeat them.
Na ndio maana Yesu anawaambia mitume, msitoke Yerusalemu kama msaidizi hajaja.
That's why Jesus told the apostles, do not leave Jerusalem before the season has not come.
Maana alijua kama wakitoka Yerusalemu, kama wajajazwa na Roho Mtakatifu, ile kazi ambayo alikuwa ameianzisha hawataweza kuimaliza.
Because he knew when they leave Jerusalem and they're not filled by the Holy Spirit, the work he had begun, they won't be able to finish it.
Na mchana wa leo watu wanaenda kujazwa na Roho Mtakatifu.
And this afternoon, people are going to be filled by the Holy Spirit.
Kuna mtu mmoja leo Roho Mtakatifu anataka amjilie kwa nguvu.
There's one person today, the Holy Spirit wants to be coming to you today.
Kuna familia moja Roho Mtakatifu anaitafuta mchana wa leo ili apate kuwabadilishia historia, ili apate kubadilisha uchumi wao, ili apate kubadilisha hiyo ndoa.
And one family, the Holy Spirit is looking for this afternoon. So I can change your history. So I can change your economy. So I can change that marriage.
Kuna mtu mmoja Roho Mtakatifu anamtafuta.
There's one person the Holy Spirit is looking for.
Mwambie jirani yako Roho Mtakatifu.
Tell your neighbor, Holy Spirit.
Ukiona mapepo yanatoka ni kwa sababu ya Roho Mtakatifu.
You see the demons being cast away. It's because of the Holy Spirit.
Mpango wa Yesu ni kila mmoja ajazwe na Roho Mtakatifu.
The plan of Jesus is to want everyone in person to be filled by the Holy Spirit.
Mpango wa Yesu ni kila mmoja afurike na Roho Mtakatifu.
The plan of Jesus is each and one person be filled by the Holy Spirit.
Ukiwa umejaa Roho Mtakatifu, mapepo utayashinda.
When you're filled with the Holy Spirit, you'll defeat demons.
Ukiwa umejaa Roho Mtakatifu, mizimu itakaa mbali na wewe.
When you're filled with the Holy Spirit, demons will stay away from you.
Ukiwa umejaa Roho Mtakatifu, utakaa mbali na kuonewa, utakaa mbali na kuchukiwa.
When you're filled with the Holy Spirit, stay away will be bullied.
Ukiwa umejaa Roho Mtakatifu, utaheshimika nyumbani kwako.
You'll be hated. When you're filled by the Holy Spirit, you'll be respected in your home.
Ukiwa umejaa Roho Mtakatifu, utakuwa na kibali.
When you're filled by the Holy Spirit, you'll get favor.
Haleluya.
Hallelujah.
Ukiwa umejaa Roho Mtakatifu, hautaota ndoto za kukimbizwa na nyoka.
When you're filled by the Holy Spirit, you won't get dreams of being chased away by the serpent.
Hauwezi ukaota unakabwa usiku. Ukiwa umejaa Roho Mtakatifu, hauwezi ukaota unalishwa vyakula, maana Roho Mtakatifu akija huwa anashuka kama moto, anakuwa ndani yako kama moto, na mapepo yanatambua kwamba huyu wakikuangalia wanaona kitu cha tofauti.
You'll get dreams of being chased by the wind. When you have the Holy Spirit, you won't get dreams of being fed food. When you get the Holy Spirit, it will be sent like fire. They'll come into you like fire. And the demons know. When they look at you, they see something different.
Wakikuangalia wakitaka kukuattack, wanaona moto ndani yako.
When they look at you and want to attack you, they see fire in you.
Ndio maana Yesu aliona kuna umuhimu wa watu kujazwa na Roho Mtakatifu.
That's why Jesus saw that there's importance for people to be filled by the Holy Spirit.
Ukitaka kuona mwisho wa matatizo, siri ni Roho Mtakatifu.
If you want to see the end of your sufferings, be filled by the Holy Spirit.
Lakini kama hujajazwa Roho Mtakatifu, utaendelea kukimbia, jamani niombeeni, jamani kila siku naota hiki, jamani nahangaika sina kazi.
But if you're not filled by the Holy Spirit,
Kumbe Yesu alishakwisha kukuachia msaidizi.
Jesus has already taught us. He'll give us an assistant.
Haleluya. Roho Mtakatifu ndiye kila kitu.
Holy Spirit is everything.
Ukimpata Roho Mtakatifu, umepata vyote.
If you get the Holy Spirit, you have gotten everything.
Ukimpata Roho Mtakatifu, kuna tabia zitaondoka ndani yako.
When you get the Holy Spirit, there are characters that will leave from you.
Kuna watu hawana nguvu ya kushinda dhambi.
The people don't have the power to defeat temptation.
Anasema ameokoka, lakini kila mara anakunywa pombe. Kwa sababu gani?
Say you are born again, but they still get drunk because they didn't have the Holy Spirit.
Amekosa Roho Mtakatifu. Kwa akili zako hauwezi. Ndio maana kanisa la leo linamhitaji Roho Mtakatifu.
For yourself, you can't. That's why today's church needs the Holy Spirit.
Na lazima ifike hatua
There must come a time
Wakristo turudi kwenye misingi ya kweli ambayo ni Roho Mtakatifu.
for us Christians to go back to the true foundation. That's the Holy Spirit.
Maana ukiwa na Roho Mtakatifu, hatima yako itakuwa salama.
Because when you have the Holy Spirit, your destiny will be safe.
Ukiwa na Roho Mtakatifu, kesho yako itakuwa salama.
When you have the Holy Spirit, your tomorrow will be safe.
Ukiwa na Roho Mtakatifu, ndoa yako itakuwa salama.
When you have the Holy Spirit, your today will be safe.
Ukiwa na Roho Mtakatifu, watoto wako watakuwa salama.
When you have the Holy Spirit, your soul will be safe.
Ukiwa na Roho Mtakatifu, kazi yako itakuwa salama.
When you have the Holy Spirit, your work will be safe.
Ukiwa na Roho Mtakatifu, biashara yako itakuwa salama.
When you have the Holy Spirit, your business will be safe.
Yupo mtu mmoja anahitaji Roho Mtakatifu mchana wa leo.
There's one person who needs Holy Spirit today, this afternoon.
Haleluya. Mwambie jirani yako, ukiwa na Roho Mtakatifu, mambo yote yataenda sawa.
Tell your neighbor, when you have the Holy Spirit, everything will be right.
Vitu vyote vitaenda sawa.
Everything will go as planned.
Maana yeye ni msaidizi wako.
Because he is the assistant.
Haleluya.
Hallelujah.
Yaani msaidizi wa kwanza kwenye maisha yako ni Roho Mtakatifu, sio mke wako.
The first assistant in our life is the Holy Spirit, not your wife.
Tunaanzia kwenye hierarchy ya juu.
You belong to the top tier.
Yesu akasema nisipoondoka msaidizi huyu hawezi akaja, lakini nikiondoka atakuja.
You just say, when I leave, this assistant must come. But when I leave, he will come.
Haleluya.
Hallelujah.
Lazima tumpokee Roho Mtakatifu.
You must receive the Holy Spirit.
Ukitaka matatizo yaishi, leo ndiyo siku ya kumtamani Roho Mtakatifu.
If you want your sufferings to end, today is the day to desire the Holy Spirit.
Leo ndiyo siku ya kutaka yeye akujaze ili upate kushinda majaribu.
You must desire to be filled so you can defeat your temptations.
Haleluya.
Hallelujah.
Nataka niwaambie kwamba Roho Mtakatifu sio mgeni.
I want to tell you that today, this Holy Spirit is not something new.
Yupo siku nyingi hapa duniani.
It's here for a long time in this world.
Ukiangalia kwenye Mwanzo alikuwepo.
In the beginning it was there.
Genesis 1:1. Biblia inasema ya kwamba na Roho Mtakatifu Akakaa kwenye vilindi vya maji.
Mwanzo moja moja. The word said the Holy Spirit sat on the water, top of the waters, and he was there.
Ina maana alikuwepo. Zamani alikuwa anawakujia watumishi wa Mungu, lakini alikuwa anaondoka.
He came to the servants of God, but he was leaving.
Alikuwa anaweza akawavaa, akimaliza kazi yake anaondoka.
He might come upon them and leave.
Na mpaka leo Roho Mtakatifu yupo.
And up to today, the Holy Spirit is there.
Na Roho Mtakatifu ambaye tunaye siku ya leo ni wa kukaa na yeye milele.
And the Holy Spirit we have today, we have to stay with it forever.
Haondoki mpaka Yesu anarudi, ndipo kazi zake zitaisha.
Until when Jesus comes back again.
Lakini mpaka leo yupo.
But until today is there.
Lakini cha ajabu kuna watu wameokoka lakini hawajajazwa na Roho Mtakatifu.
But the people who are born again, but not filled by the Holy Spirit.
Leo ndiyo siku yako ya kumpokea.
Today is the day to receive it.
Haleluya. Mwambie jirani yako leo ndiyo siku yako ya kumpokea.
Tell your neighbor, today is the day to receive.
Mwambie jirani yako leo ndiyo siku yako ya kujazwa na Roho Mtakatifu.
Tell your neighbor that today is the day to be filled by the Holy Spirit.
Muulize jirani yako una shauku ya kujazwa?
Today, do you have the desire to be filled?
Au muulize wewe umejazwa na Roho Mtakatifu?
Are you filled by the Holy Spirit?
Ukiangalia kwenye kitabu cha Waamuzi pale, sura ya 15, hebu tuende Waamuzi.
The book of Judges, chapter 15.
Sura ya 15 mstari wa 14. Biblia inasemaje? Alipofika Lehi, Wafilisti wakapiga kelele walipokutana naye. Ndipo Roho ya Bwana ikamjia kwa nguvu, na zile kamba zilizokuwa juu ya mikono yake zikawa kama kitani iliyoteketezwa kwa moto, na vile vifungo vyake vikaanguka mikononi mwake. Hapa inaongelewa habari ya Samsoni.
Here we're talking about the word of Samson.
Alikuwa kwenye vita na Wafilisti.
When he was in war against the Philistines.
Na siri ya Samsoni kwamba yeye alikuwa anakujua na Roho wa Mungu, anampa nguvu.
And Samson had the Spirit of the Lord upon him.
Na ndio Biblia inasema ya kwamba wakati walikuwa wamedhani wamemfunga Samsoni kwenye miguu, wamemfunga kwenye mikono yake, Biblia inasema ya kwamba Roho wa Bwana akamjia kwa nguvu.
And the word says that when they chained up Samson and they chained up his arms, the Spirit of the Lord came upon him powerfully.
Kumbe Roho Mtakatifu huwa haekewi mipaka na kitu chochote.
But the Holy Spirit doesn't have any kind of boundaries.
Yeye ana nguvu.
He has power.
Inaweza kama umefungwa kimwili. Samsoni alikuwa amefungwa kamba za mwilini kabisa.
You might be bonded physically.
Alikuwa amefungwa mikono, alikuwa amefungwa miguu, walitaka kumuua.
He was chained. He was chained. They wanted to kill him.
Lakini Biblia inasema ya kwamba wakati Roho Mtakatifu alipomjia kwa nguvu, zile kamba ambazo zilikuwa zimemfunga kwenye mikono, zimemfunga kwenye miguu, zote zikakatika.
But the Bible said, when this Holy Spirit came upon him powerfully, the ropes that were chained him on his arms, that were tied up on his legs, they all let go.
Kumbe Roho Mtakatifu ana nguvu.
The Holy Spirit has power.
Roho Mtakatifu ni moto.
The Holy Spirit is fire.
Akija ndani yako, kama kulikuwa na vifungo, huwa vinaanza kuondoka, huwa vinaanza kuanguka zenyewe, kwa sababu yeye ana nguvu, yeye ana moto.
And it comes in you. If you had any kind of bondages, they start leaving. They start being dropped by themselves. Because it has power.
Kama ni kamba ambazo zilikuwa zimefunga mikono yako, unashangaa zinateketea.
Because it has fire. Those ropes that are tied to your arm, they'll be set on fire.
Ilikuwa ni minyororo, unashangaa inakatika.
They start getting cut off.
Haijalishi umefungwa na kitu cha aina gani.
Doesn't matter you're bonded by not.
Roho Mtakatifu akishuka, chochote kile ambacho kilikuwa kimekaa ndani yako ambacho ni giza huwa kinaondoka, maana yeye ana nguvu.
When the Holy Spirit descends, anything that was in you, that is darkness, it leaves. Because it has power.
Biblia inasema ya kwamba Roho wa Bwana akamjia kwa nguvu, na zile kamba zilizokuwa juu ya mikono yake zikawa kama kitani iliyokuwa imeteketezwa kwa moto, na vile vifungo vyake vikaanguka mikononi mwake.
The Spirit of the Lord came upon him powerfully.
Katika ibada ya leo, ibada ya Roho Mtakatifu, acha Roho Mtakatifu aje juu yako.
This service, the Spirit, the Holy Spirit service. Let the Holy Spirit come upon you.
Roho Mtakatifu akujie kwa nguvu, na kifungo chochote ambacho kilikuwa kimekaa ndani yako kikaanguke.
Let the Holy Spirit come on you powerfully. Anything that was in you, may you be disturbed.
Iwe ni kamba ambazo zilikuwa zimefunga mikono yako, mchana wa leo zinaenda kukatika.
If it's rope that was tied to your arms, this afternoon they're going to be cut off.
Iwe ni kamba zilikuwa zimefunga miguu yako, mchana wa leo zinaenda kuvunjika, maana Roho Mtakatifu anaenda kushuka kama moto.
Those ropes that were tied to your legs, this afternoon they're going to be cut off. Because the Holy Spirit is going to descend by fire.
Kuna watu mnadhani ni watu, lakini katika ulimwengu wa roho ukiangalia, mikono imefungwa.
The people you think are people, but the spiritual realm, their arms are tied up.
Ndio maana unaweza ukapata pesa hazikai.
That's why you get money and they will stay home.
Wengine hatupigi hatua kwa sababu miguu imefungwa katika ulimwengu wa roho.
Because their legs are tied up in the spiritual realm.
Kama unaoona huu mwili hapa, kuna mwili ambao ni halisi unakaa rohoni.
As you can see this body here today, there's a spiritual body.
Kama rohoni wewe ni mgonjwa, automatically mwilini utakuwa unaumwa.
If you're sick spiritually, automatically physically you'll be sick.
Lakini kama rohoni una afya, kama rohoni mikono yako iko huru, utashangaa unachokifanya kinabarikiwa.
But spiritually, if you're healthy, if your arms are set free spiritually, everything you do will be blessed by you.
Kama rohoni miguu yako iko huru, utashangaa unapiga hatua.
If you're set free with the arms, you'll take a step forward.
Lakini kama umefungwa,
But if you're tied up,
ni vigumu kufanikiwa.
It's hard to be successful.
Kuna watu katika ulimwengu wa roho maisha yamekuwa magumu kwa sababu amefungwa mikono, wengine wamefungwa miguu, wengine wanadhani wana nyayo, kumbe wamevalishwa kwato za farasi.
There are lots of people in the spiritual realm. Their life is difficult because they are tied up. Other people, their legs are tied up.
Yaani unaweza ukadhani wewe umevaa kiatu chako kizuri, lakini katika ulimwengu wa roho mapepo yakikuangalia wanakucheka, wanasema huyu kavaa kwato huyu.
You may think you're wearing your nice shoes, but in the spiritual realm, demons are laughing at you. These people have horse shoes.
Yaani unatembea kama farasi. Huyu kavalishwa miguu ya bata. Haya ni mambo halisi tumeona hapa yakitendeka. Unamwambia mtu anafunguliwa, anasema huyu anadhani yeye huwa anavaa high heels.
Person is being delivered. You see this person. You see he has good high heels.
Lakini sisi tukimwangalia huyu amevaa kwato. Yaani ashamvalisha kwato za farasi, alafu ashafunga na miguu yako.
Now he has legs of a horse. The legs are bounded.
Unadhani una mikono imekatwa.
You think you have arms, but they are cut off.
Unadhani uko na bank account, kumbe imetoboka toboka.
You think you have a bank account, but it has holes in it.
Ndio maana tukiweka pesa hujui zinaenda wapi.
You don't know where your money goes to.
Kuna watu shetani amekwisha washughulikia katika ulimwengu wa roho.
There are people that have already dealt with them in the spiritual realm.
Na ndio maana Biblia inasema ya kwamba una jina la kuwa hai lakini umekufa.
That's what the Bible says, that there's a season of being alive, but you're dead.
Yaani wewe tunakutambua kama mtu fulani, tunakuita, tunakuchekea, lakini katika ulimwengu wa roho haupo.
You can be laugh at you. But in the spiritual realm, you're not there.
Miguu ishakatwa, wengine ni vilema, mikono haipo.
The legs are already cut off. Already people are crippled.
Wengine wanadhani umevaa pete ya ndoa, kumbe umevalishwa na pete na jini mahaba.
Other people are wearing the wedding rings. But that wedding is given to you by the marine spirits.
Leo Yesu anakuweka huru.
But today, Jesus is going to set you free.
Yote yule ambaye amefungwa, leo ni siku ya Yesu Kristo kumweka huru.
Every person who was bonded, you're going to be set free by the Holy Spirit.
Namtangazia mtu mmoja uhuru wake leo kwa jina la Yesu. Yote yule ambaye alikuwa amefungwa kwa kamba, mchana wa leo Yesu anakuweka huru kwa jina la Yesu.
One person is going to be freed by the Holy Spirit. Anyone who was tied up by ropes, Jesus is going to set you free in the name of Jesus.
Chochote kile ambacho shetani alikuwa amekifunga, leo ndio siku ya kuwekwa huru kwa jina la Yesu.
Anything that the devil has bonded you to, today is going to be set free by the name of Jesus.
Maana Roho Mtakatifu akija juu yako, kila kitu kinaondoka.
Because the Holy Spirit, when it comes upon you, everything's going to go away.
Magonjwa yanaondoka, mateso yanaondoka.
The diseases go away. Sufferings will go away.
Maana anakuja kutamalaki kwenye mwili wake.
Because it comes to be omnipresent in your body.
Mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu.
Your body is the temple of the Holy Spirit.
Lakini unashangaa kuna vitu vingi
But many things that are occupied in your body.
vimeoccupy mwili wako. Ndio maana mambo ni magumu.
That's why things are difficult.
Lakini habari njema niliyo nayo siku ya leo, Yesu Kristo anaweka mtu mmoja huru.
But the good news I brought you today, Jesus Christ is going to set someone free today.
Yesu Kristo anakuweka huru siku ya leo.
Jesus Christ is going to set you free today.
Nione mtu mmoja akipunga mkono hewani kwamba akisema natangaza uhuru wangu kwa jina la Yesu.
Let me see one person wave your hand that I pronounce my victory in the name of Jesus.
Hallelujah.
Hallelujah.
Sasa huyu Roho Mtakatifu ni nani?
Who is the Holy Spirit?
Maana watu wanasikianga Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu shuka ndani yangu, Roho Mtakatifu.
People just hear about the Holy Spirit. Holy Spirit, come in me.
Wengine wanasema ni upepo, wengine wanasema sijui ni dove.
Other people say it's the wind.
Roho Mtakatifu ni nani?
Who is the Holy Spirit?
Lazima kwamba kwanza umuelewe yeye ni nani, ili hata kama unapokuwa unaomba, unakuwa unaomba kitu ambacho unakifahamu.
You must know who is the Holy Spirit. So when you are praying, you are praying for something you know about.
Hallelujah.
Hallelujah.
Roho Mtakatifu ni nani?
Who is the Holy Spirit?
Roho Mtakatifu ni Mungu.
The Holy Spirit is God.
Mungu. Roho Mtakatifu ni Mungu.
The Holy Spirit is God.
Ukiangalia katika kitabu cha Wakorintho, Wakorintho wa pili sura ya 3 mstari wa 17, Biblia inasemaje?
When you look at the book of Corinthians, 2 Corinthians,
Wakorintho wa pili
Wakorintho wa pili sura ya 3 mstari wa 7.
17.
Wakorintho wa pili sura ya 3 mstari wa 17. Basi Bwana ndiye Roho.
Bwana ndiye Roho.
Walakini alipo Roho wa Bwana,
Alipo Roho wa Bwana,
hapo ndipo penye uhuru.
hapo ndipo penye uhuru. Basi Bwana ndiye Roho.
now the Lord is the Spirit.
Bwana ndiye Roho. Kwa hiyo Roho ndiye Bwana.
The Lord is the Spirit. So the Spirit is the Lord.
Na palipo na Roho wa Bwana, hapo kuna uhuru.
And where the Spirit of the Lord, there is freedom.
Kwa hiyo kama hauna uhuru, ina maana wewe hauna Roho wa Bwana.
If you don't have freedom, it means that you don't have the Spirit of the Lord.
Yaani kama bado uko kwenye vifungo unateseka, ina maana wewe au roho wako ni mchache tuseme.
If you're still in bondages, you have few in spirit.
Palipo na Roho wa Bwana, hapo ndipo pana uhuru.
Where there's the Spirit of the Lord, that's where there is freedom.
Kwa hivyo Roho Mtakatifu yeye ni Mungu, na wote wanafanya kazi kwa umoja.
The Holy Spirit is God. And the Holy Spirit works in unity.
Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu.
The Holy Father, Holy Son, and the Holy Spirit.
Ukitaka kujua kwamba wewe una Yesu ndani yako, tunamwona Roho Mtakatifu kwanza.
If you want to know if you don't have Jesus in you, you must have the Holy Spirit first.
Ukitaka kujua kama mtu ana Yesu ndani yake, ishara ya kwanza ni Roho Mtakatifu.
If you already know that someone has Jesus in you, the first sign is the Holy Spirit.
Ukimwona Roho Mtakatifu, umemuona Yesu Kristo.
If you have the Holy Spirit, you have seen Jesus Christ.
Na ukimwona Yesu Kristo, umemuona Mungu tayari.
And if you see Jesus Christ, you have already seen God.
So they are three in one. Na wote wanafanya kazi kwa umoja, kwa kushirikiana.
And they're all working in unity, in one.
Wote wanashirikiana. Na ndio maana wanafanikisha kwa haraka.
And that's what they do it quickly.
Kwa hivyo ukianza kumsifu Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, I worship you, I love you. Unapomsifu Roho Mtakatifu, unakuwa unamsifu Yesu Kristo, unamsifu Mungu.
When you worship the Holy Spirit, you're worshiping Jesus Christ, you're worshiping God.
Na wote hawana competition wala hawana wivu.
And they're not in competition, they're not jealous of each other.
Ukisema unamsifu Roho Mtakatifu, ni sawa na kumsifu Yesu Kristo.
It's the same as praising Holy Jesus Christ.
Ni sawa na kumsifu Mungu Baba. Ukisema unamwabudu Roho Mtakatifu, ni sawa na kumwabudu Yesu Kristo.
When you worship the Holy Spirit, it's the same as worshiping Jesus Christ.
Ni sawa na kumwabudu Mungu aliye hai.
It's the same as worshiping the living God.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Sema umoja wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni nafsi hai.
The Holy Spirit is the living spirit of God.
Ni nafsi hai ya Mungu. Tunapoongelea nafsi ni kwamba ana hisia, ana hisia, anaweza akacheka, anaweza akafurahi, ana nia, ana kumbukumbu.
We are talking about the spirit. It has feelings. It can laugh. It can be happy. It has purpose.
Ndio maana huwa unaona anakukumbusha vitu.
That's why it reminds you of stuff.
Ana kumbukumbu, ana akili pia.
It also has a mind of itself.
Na ndio maana watu ambao wamekaa vizuri na Roho Mtakatifu ni rahisi sana kufanikiwa.
That's why people who are seated properly with the Holy Spirit, it's very easy to be successful.
Kwa hivyo yeye ni nafsi iliyo hai.
It's a living spirit.
Yaani wewe kama unavyolia na yeye huwa analia.
As you cry, it cries.
Kama unavyocheka na yeye huwa anacheka.
As how you laugh, it laughs.
Unafikiri na yeye anafikiri.
As you think, it thinks as well.
Ana akili kabisa. Ana nia, anafanya maamuzi kabisa.
It has its own mind. It has its own decisions.
Huyo ndiye Roho Mtakatifu.
That's the Holy Spirit.
Na ana kazi kubwa sana katika maisha ya Mkristo.
It has a great work in the life of a Christian.
Ana kazi kubwa sana katika kanisa.
A great work in the church.
Ukimtoa Roho Mtakatifu kanisani, hilo kanisa limekufa.
If you take out the Holy Spirit from church, the church is dead.
Yaani ukimtenganisha Roho Mtakatifu na kanisa, yaani hilo kanisa, sahau mambo ya uponyaji, sahau mambo ya kufunguliwa, maana yeye ndiye mwenye kanisa.
If you separate the Holy Spirit and the church, the church will forget about being healed or being delivered because he's the owner of the church.
Yeye ndiye mmiliki wa kanisa.
He is the owner of the church.
Na vile vile anataka akumiliki na wewe.
He wants to own you as well.
Anataka aweke mahusiano mazuri na wewe.
He wants to get a good relationship with you.
Lakini mpaka ukubali kumruhusu, maana yeye hapendi kuingilia ratiba ya mtu yoyote.
But you have to accept him. You have to allow him. Because it doesn't enter anyone.
Ni mpole.
He's polite.
Hapendi kulazimisha.
Doesn't like to force.
Lazima wewe umruhusu yeye ili akusaidie.
You must allow him for him to assist you.
Lakini kama hutaki, yeye ni mpole, ni mnyenyekevu, ana heshima zake.
But if you don't want to, it's polite enough. It's respectful.
Hapendi kuingilia uhusiano wako unless umemruhusu.
He cannot come into your body
Hallelujah.
without you allowing it.
Wangapi wako tayari leo kumruhusu Roho Mtakatifu
How many people are ready to allow the Holy Spirit
awe kiongozi wao kuanzia leo?
to be your leader from today?
Hallelujah.
Hallelujah.
Sasa nataka tuangalie kazi za Roho Mtakatifu ni nini.
I want us to look at the works of the Holy Spirit.
Alafu baada ya hapo tutaangalia vitu ambavyo vinamhuzunisha Roho Mtakatifu.
And after that, we look at the things
Kwa hivyo leo wewe jiandae kuandika.
that anger the Holy Spirit.
Na leo utaandika mpaka utachoka.
In all aspects, He's there.
Hallelujah. Kwa hivyo Roho Mtakatifu kazi ya kwanza, yeye ni msaidizi.
The first function of the Holy Spirit, He's the assistant.
Katika kitabu cha Yohana 14 mstari wa 16. Yohana sura ya 14 mstari wa 16. Ukifika hapo wasema amen.
Yohana 14 mstari wa 16.
Ndio.
Nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine,
Nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine,
ili akae nanyi hata milele.
ili akae nanyi hata milele. Nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine,
And I will ask the Father, and he will give you another comforter,
ili akae nanyi hata milele.
so he can stay with you forever.
Kumbe Roho Mtakatifu ni msaidizi kama Yesu.
The Holy Spirit is the assistant, Like Jesus.
Ni msaidizi, anasaidia katika kila eneo la maisha yako.
He's an assistant to help us in every aspect of your life.
Ukimruhusu na ukawa umejazwa na Roho Mtakatifu, atakusaidia hata kwenye ndoa yako ambayo ina changamoto, atakusaidia hata kwenye biashara, atakusaidia namna ya kulea watoto, atakusaidia namna ya kusoma, atakusaidia namna ya kuishi na watu.
If you allow the Holy Spirit to come into you, He will help you even in your marriage with his challenges. He will help you even in your business. He will help you how to raise up your children. He will help you how to study. He will help you how to live with people.
Unaweza ukawa na kesi, lakini unashangaa ukienda pale anakusaidia.
You may have a case, but you go there, he will help you.
Roho Mtakatifu ni msaidizi.
The Holy Spirit is the assistant.
Lazima ukubali kumuomba akusaidie. Anatusaidia namna ya kusoma neno.
It shows you how to read the word.
Anatusaidia namna ya kufanya biashara.
It shows you how to do business.
Anatusaidia katika kila eneo la maisha yetu, kila nyanja za maisha yetu.
It helps you in every aspect of your life. Every aspect of your life.
Yuko tayari kutusaidia
He is ready to help us.
kama ukiomba usaidizi wake.
If you ask him as your helper,
Na ndio maana nikakwambia yeye huwa haingilii mpaka umemuomba msaada.
that's what I'm going to tell you that he never intervenes until you have asked for his assistance.
Anakusaidia kufanya mitihani.
He helps you to do exams.
Yaani kila kitu ambacho unakitaka, Roho Mtakatifu ni msaidizi.
Everything you want to do, the Holy Spirit is your helper.
Ndoa nyingi leo zimeingia kwenye shida.
A lot of marriages get difficulties today.
Biashara zimeingia kwenye majuto. Umekaa kwenye ndoa kwa majuto kwa sababu haujawahi muomba Roho Mtakatifu akusaidie hata kufanya hiyo biashara.
A lot of businesses collapse because you haven't asked for assistance from the Holy Spirit on how to do that business.
Haujawahi muomba Roho Mtakatifu akusaidie kukuonyesha ni biashara gani iliyo sahihi.
You haven't asked the Holy Spirit to help you, to show you which is the right business.
Uko kwenye ndoa na majuto kwa sababu haujawahi muomba Roho Mtakatifu akusaidie kujua mume sahihi au mke sahihi ni yupi.
Today you are regretting to be married because you didn't ask the Holy Spirit to help you to get married at the right time or is the right wife for you.
Ulivutiwa na pesa, ukasema hii biashara tukifanya hii itatoa deal, tutapata pesa nyingi. Kumbe unashangaa unaingia kwenye ile biashara, wanakula mtaji wako wote, unarudi sifuri.
But you've gone into a business that's taken all of your capital.
Haujamshirikisha Roho Mtakatifu. Unashangaa umeingia kwenye ndoa kwa sababu nimempenda mwanaume ana pesa au kwa sababu ni mweupe.
Gone into a marriage because you have loved a man who is powerful and wealthy or white.
Kuna watu wanasemanga, nilishasikia kwamba mimi nataka nipate mume mweupe, mrefu.
I want a guy, a tall guy, light-skinned guy.
Lakini ukiingia kwenye ndoa ni shida.
But when you get into the marriage, that's a problem.
Anakugeuka anakuwa mlevi, anageuka anakupiga.
He changes his drunk person.
Kwa sababu gani?
He starts beating you up because you didn't ask the Holy Spirit to help you.
Au kumuomba Roho Mtakatifu akusaidie. Lakini ukimwomba Roho Mtakatifu akusaidie, utashangaa you will make the right choices.
But if you ask the Holy Spirit to assist you,
You will make the right decisions.
utafanya maamuzi mazuri.
Hallelujah.
Hallelujah.
Watu wasema unaona biashara, na mimi nataka nifanye biashara hii. Na mimi nataka nifanye Bolt kwa sababu inatengeneza pesa.
And to do certain kind of business,
Nataka niendeshe pikipiki.
and to make more money, and to drive a motorcycle.
Kumbe Mungu hataki. Kumbe anataka wewe uende darasani ukasome.
But God doesn't want you to do so. He wants you to go to school to study.
Lazima ujifunze kumwomba Roho Mtakatifu akusaidie.
You must learn to ask the Holy Spirit to assist you.
Yeye ni msaidizi.
He is your helper.
Ni msaidizi wa kweli.
He's the true assistant.
Anakusaidia katika kila eneo.
He helps you in every aspect.
Hata kuamka anakusaidia.
He helps you even to wake up.
Na ndio maana wanaambia watu, ukiamka useme nimeamka salama.
And that's why I tell people, if you're waking up well, say I've been woken up.
Sema nimeamshwa. Wewe huwezi ukaamka wewe.
You cannot wake up.
Tunaamshwanga na Roho Mtakatifu.
You are waking up by the Holy Spirit.
Tunaamshwa na Roho Mtakatifu.
You are woken up by the Holy Spirit.
Hallelujah. Mwambie jirani yako msaidizi.
Tell your neighbor, assistant.
Mungu atakumpa mwanaume msaidizi wa kufanana na yeye. Lakini lazima uanzie kwa kumuomba Roho Mtakatifu kwamba akusaidie kuona ni biashara gani iliyo sahihi, ni shule gani nzuri upeleke mtoto wako.
But you must ask the Holy Spirit to help you to pray, which is the right business,
Na ndio maana unapata kesi nyingi kwamba watoto wanapelekwa shule wanakuwa wavuta bangi, wanaingia kwenye lesbianism, wanafanya ushoga.
which is way to bring up your children. A lot of children taken to school, they turn into drug addicts.
Kwa sababu gani? Sisi kama wazazi hatukai kuuliza Roho Mtakatifu atusaidie kuona shule gani sahihi kwa watoto.
Us as parents, we don't ask the Holy Spirit to help us, to show us which is the right school for the children.
Zinaweza zikaja application nyingi, majibu mengi amepata, lakini lazima uombe kwanza ili upate msaada ulio kweli.
Might be a lot of applications and got a lot of applications of schools, but you must ask so you get the true assistance.
Ni sawa shule inaweza ikafanya vizuri, lakini ukiangalia discipline ya kiroho ni sufuri.
And which school is doing well?
Lakini kuwa ni shule ambayo haijulikani sana, na ukampeleka mtoto wako pale na akafanya vizuri na akatoka na tabia njema.
The discipline of the spirit is zero. It may be a strict school, you may take him there. He does well. He may good behavior.
Leo kubali Roho Mtakatifu awe msaidizi wako.
Today you must accept the Holy Spirit to be your helper.
Roho Mtakatifu anatusaidia sana. Hata usiku ukilala huwa anakusaidia sana.
Even when you sleep, he helps you a lot.
Yaani mpaka umelala unaota ndoto mbaya. Ina maana hapo alishakuamsha na wewe ukalala ukasinzia.
You sleep and getting bad dreams. You're already woken up.
Sio kwamba huwa hatusaidii, huwa anatusaidia.
It's not that he doesn't help you, he helps us.
Huwa anakuamsha usiku uombe, lakini mpaka Yaani mpaka mchawi anaingia nyumbani mwako, anakukata mpaka nywele,
He wakes up. For a sorcerer to come to your house and cut off your hair,
anakuchanja mpaka chale kwenye ngozi yako. Ina maana Roho Mtakatifu alishakuamsha, lakini wewe ukapuuza ukalala.
puts marks on your body, that the Holy Spirit has already woken you up, but you kept on sleeping.
Yaani mpaka inafikia stage ya wewe kulishwa vyakula.
It comes a time that they get fed on sleep and through your dreams.
Sio kwamba Roho Mtakatifu hajakusaidia. Amekusaidia, amekuamsha, ukashtuka. Lakini ukishtuka unalala tena.
You kept on sleeping.
Hapo ndipo uharibifu huwa unaanzia.
That's how destruction begins.
Usipuuze unapoamshwa usiku kuomba.
You should wake up during the night and start praying.
Yaani hata ukiamshwa saa 10, jua vita yako imeanzia saa 10.
Even if it's in the middle of the night.
Ukiamshwa saa 7, vita yako inaanzanga huo muda.
If you're woken up in the middle of the night, from that time, that's why he wakes you up.
Ndio maana anakuamsha. Anataka kutusaidia.
He wants to help us.
Lazima tukubali kusaidiwa na Roho Mtakatifu.
We must agree to be accepted, to be assisted by the Holy Spirit.
Haleluya. Ndio maana Biblia inamtaja kama msaidizi.
That's why it mentioned that the helper.
Ndio maana Yesu anasema nawaachia msaidizi wa kuwasaidia huku duniani.
That's why Jesus said, I'm leaving you with the helper to help you here on earth.
Maana anajua duniani kuna dhiki, duniani kuna maroho machafu, duniani shetani yuko hapa, mapepo yako hapa, nguvu za giza ziko hapa, lakini bila Roho Mtakatifu, bila kusaidiwa na Roho Mtakatifu haitawezekana.
Because not on earth there are lots of things. There are evil spirits. The devil is here. There are demons here. There are evil darkness spirits. But without the Holy Spirit, without being assisted by the Holy Spirit, it's not possible.
Lakini tukikubali atusaidie, tutaishi maisha yenye furaha.
But if we agree to be assisted, we will live a life full of joy.
Haleluya. Leo kubali Roho Mtakatifu awe msaidizi wako.
Let the Holy Spirit be your assistant.
Leo kubali Roho Mtakatifu awe msaidizi wako.
Let the Holy Spirit be your helper.
Kazi nyingine ya Roho Mtakatifu, anatupa nguvu.
Another function of the Holy Spirit, it gives us power.
Matendo ya Mitume 1 pale, the book of Acts chapter 1 verse 8. Roho Mtakatifu anatupa nguvu. Biblia inasemaje?
Biblia inasema, lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu,
Mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu.
nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu
Mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi.
na katika Uyahudi yote na Samaria na hata mwisho wa nchi.
Yaani Roho Mtakatifu akisha kuajilia juu yenu,
When the Holy Spirit comes upon you,
mtapokea nguvu.
you receive power.
Mtapokea nguvu.
You will receive power.
Mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu.
You'll be my witnesses in Jerusalem.
Kumbe Roho Mtakatifu akija ndani yako, akija juu yako, anakupa nguvu ya kushuhudia.
When the Holy Spirit comes in you, comes on you, He gives you power to witness people.
Unashuhudia matendo makuu ya Mungu ambao ameyafanya.
To witness the great deeds of God He has done.
Anakupa nguvu ya kushinda dhambi.
He gives you power to defeat sin.
Kuna watu hatuna nguvu ya kushinda dhambi.
The people don't have the power to defeat sin.
Unashangaa umeokoka, unasema leo nasimama, mwisho wa siku unaanguka tena kwenye dhambi.
You are born again,
Kwa sababu gani?
but you fall into sin again because you don't have the power of the Holy Spirit.
Hauna nguvu ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu akija ndani yako, kuna tabia automatically zitaondoka.
When this Holy Spirit comes in you,
Kama ulikuwa unapenda kuvuta sigara, unashangaa ile kiu haipo tena.
there's some characters that leave from you automatically.
Ulikuwa unapenda kunywa pombe, unashangaa hiyo kiu haipo tena.
Desire is not in you again. If you are drunk, you don't want to do it again.
Ulikuwa unapenda kufanya sijui uzinzi wa sherati, unashangaa hiyo kiu haipo tena.
If you are sin of God, that you don't want to do it again.
Kwa sababu akija juu yako, anakuja na nguvu.
Because it comes on you. It comes with power.
Leo mchana wa leo pokea nguvu ya Roho Mtakatifu.
Today receive the power of the Holy Spirit.
Kama unahitaji nguvu ya kushinda dhambi, pokea hiyo nguvu kwa jina la Yesu.
If you want the power to defeat sin, receive power in the name of Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Na sio nguvu ya kushinda dhambi.
The power to defeat sin.
Anakupa nguvu ya kufanya mambo makubwa, kufanya biashara kubwa.
Gives you power to do great things. Do great businesses.
Haleluya. Mikono yako inakuwa ina multiplication. Haleluya. Maana ipo extraordinary power from above.
Una nguvu ya ajabu tokayo juu.
Unapata nguvu ya kufanya biashara kubwa.
Get power to do great businesses.
Unaweza ukawa na mtaji wa 50,000 lakini ukashangaa una multiply, unafanya vitu vikubwa.
You have a capital of 50,000.
Kwa sababu gani?
Do great things.
Kuna nguvu ingine ndani yako inakusaidia.
Because of great power in you, that's helping you.
Lakini haiwezi ikaja kama hujajazwa na Roho Mtakatifu.
But cannot come if you are not filled by the Holy Spirit.
Biblia inasema ya kwamba Roho Mtakatifu akiwajia,
When the Holy Spirit comes on you, it comes upon you.
nguvu itakaa juu yenu. Roho Mtakatifu atakaa juu yenu, nanyi mtapokea nguvu.
When it comes upon you, you receive power.
Nguvu ya kusoma.
Power to study.
Yaani kila kitu ni nguvu. Nguvu ya kupata utajiri.
Everything is power. Power to get wealthy.
Anakupa nguvu ya kufanikisha maisha yako.
Power to be successful in your life.
Anakupa nguvu mahali pale kuna udhaifu. Acha nguvu ya Roho Mtakatifu ingie ndani yako mchana wa leo.
Power where there's weakness. Let the power of the Holy Spirit get into you this afternoon.
Mahali kulikuwa kuna udhaifu, kulikuwa kuna changamoto, pokea nguvu ya Roho Mtakatifu ili uweze kushinda maadui zako, ili uweze kupiga hatua.
Wherever there's weakness, where there's difficulties, receive the power of the Holy Spirit. The power to defeat your enemies. So take a step forward.
Haleluya. Mwambie jirani yako nguvu.
Tell your neighbor, power.
Hii dunia ni nguvu. Yaani kama una nguvu utabaki kuwa mnyonge.
If you don't have power, you keep on saying weak.
Yaani kuingia kwenye maofisi makubwa lazima uwe una nguvu. Sasa inategemea ni nguvu ya Mungu au ni nguvu upande ule mwingine.
Do you rely on the power of God or another kind of power?
Zinatofautiana.
They are different.
Lakini lazima nguvu ya Mungu iwe juu ya vyote.
But the power of God must be above all.
Haleluya. Lazima nguvu ya Mungu itawale.
The power of God must conquer.
Lazima mtu mmoja mchana wa leo apokee nguvu kwa jina la Yesu Kristo.
One person must receive power today, this afternoon.
Maana Roho Mtakatifu anaenda kukaa juu yake. Haleluya.
The Holy Spirit is going to stay upon you.
Kitu kingine, Roho Mtakatifu akikujaza
When you're filled by the Holy Spirit,
atakwambia mambo yajayo.
we tell you about the future things.
Atakwambia mambo yajayo.
We tell you about the future things.
Atakwambia hatima yako ni nini.
We tell you about your destiny.
Na kwa sababu anajua mambo yajayo,
Because he knows the future things.
hawezi akakupeleka mahali pabaya.
Cannot take you to a bad thing, place.
Atakupeleka mahali ambapo utafanikisha. Katika kitabu cha Yohana sura ya 16 mstari wa 13, Biblia inasemaje?
Yohana 16 mstari wa 13. Lakini yeye atakapokuja,
Lakini yeye atakapokuja, huyo Roho wa kweli
huyu Roho wa kweli, atawaongoza awatie kwenye kweli yote.
atawaongoza awatie kwenye kweli yote.
Maana
Kwa maana
hatanena kwa shauri lake mwenyewe,
hata nena kwa shauri lake mwenyewe,
lakini yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake.
lakini yote atakayoyasikia atayanena. Mambo yajayo atawapasha habari yake. Kwa hivyo Roho Mtakatifu ana uwezo wa kutuambia mambo yajayo.
The Holy Spirit can tell us the future things.
Kama akiona maafa, mauti, anakuambia na mapema.
If it's death or anything, he will tell you before time.
Kama akiona kuna fursa nzuri, kazi inafunguka, anakuambia.
He will tell you.
Anastahili kuwa kiongozi.
He deserves to be a leader.
Mwambie jirani yako kiongozi.
Tell your neighbor, leader.
Muulize jirani yako kiongozi ni nani?
Who is your leader?
Hawezi akakuongoza sehemu mbaya.
He cannot lead you to a bad place.
Siku zote atakuongoza kwenye sehemu ambayo ni nzuri.
He will lead you to a great place.
Na ndio Biblia inasema ya kwamba wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu.
Any person being led by the Spirit of God, those are the people of God.
Warumi 8:14.
Warumi 8 mstari wa 14.
Ndio.
Biblia inasema, kwa kuwa wote wanaongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu.
Ndio. Hao ndio wana wa Mungu. Wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu. Ina maana yeye ni kiongozi.
Those who are led by the Spirit of God, that means he is the leader.
Anakuongoza katika maeneo yote.
He leads you in all aspects.
Yaani atakuongoza hata kwenye kuvaa.
He even lead you even in your wearing.
Ukikaa uhusiano mzuri na Roho Mtakatifu, atakuongoza hata ule chakula gani.
He even lead you what to eat.
Kuna watu hawamuulizi Roho Mtakatifu leo nile, huwa anaongea. Sasa leo nile chakula gani? Leo tupike nini hapa nyumbani? Leo nivae nguo gani? Anajua kuongoza.
He knows to lead.
Roho Mtakatifu akiwa kiongozi wako, ataongoza familia yako vizuri.
The Holy Spirit is your leader. He will lead your family.
Atakuongoza namna ya kuishi na watu.
He will lead you how to live with people.
Ataongoza watoto wako hata darasani.
He will lead your children in their studies.
Yeye ni kiongozi mwema.
He is a good leader.
Haleluya. Atakuongoza kwenye biashara yako.
He will lead you in your business.
Hautaingia kwenye majuto, hautaingia kwenye machozi, kwa sababu umemruhusu yeye awe kiongozi wako.
You don't go into regression. You are not going into tears because you have led him to be your leader.
Haleluya.
Hallelujah.
Na nikitoa mfano mzuri wa baba yetu wakati alikuwa anasema anaenda Cameroon, akaambiwa safari imekuwa cancelled, kwamba imembidi Roho Mtakatifu amemwambia rudi hapa uje uombee taifa la Kenya.
Give a good example of our father was going to Cameroon. He thought the trip was cancelled. The Holy Spirit told him to come back, come pray for the nation of Kenya.
Umelipa ndege, natakiwa uende Cameroon, anakuambia usiende, rudi madhabahuni.
He was taught to not go to Cameroon, come back to the altar.
Hiyo ndiyo kuongozwa na Roho Mtakatifu.
That's how you're being led by the Holy Spirit.
Atakuongoza ni wapi uende na usiende.
He will lead you to where to go and where to not go.
Ni wapi kuna hatari, atakwambia hapa kuna hatari usiende, au leo usisafiri kuna ajali.
When there's danger, not go. Or don't travel this.
Lakini hii inatokea kama umejazwa na Roho Mtakatifu na umetunza uhusiano wake na yeye vizuri.
But this will only happen when you're filled by the Holy Spirit and you keep your good relationship with Him nicely.
Umemruhusu kuwa kiongozi, kwamba haufanyi vitu kwa kujiamulia.
You have allowed Him to be your leader. You don't do things on your own decisions.
Lazima ujifunze kukaa mahali pasiri.
You must learn to be in a secret place.
Haleluya. Ijumaa tumefundishwa kuhusu kukaa mahali pasiri.
To be in a secret place.
Lazima uwe na mahali pasiri pa kuzungumza na yeye, kumuomba hakupe maelekezo, kumuuliza hii biashara leo tunaendaje, hii kampuni leo tunairun vipi.
A place to talk to Him. To ask Him to give you instructions. On this business, how should it go? With this thing, how should we run it?
Lazima umuulize ili upate majibu yaliyo sahihi.
You must ask Him so you can get answers, the correct answers.
Lazima ukubali hawe kiongozi.
Must allow him to be your leader.
Akiwa kiongozi wako, familia itakuwa na amani.
When he's your leader,
Atakuongoza namna ya kuishi na mume wako.
the family will have peace. He will show you how to live with your husband.
Atakuongoza namna ya kuishi na mke wako.
He will lead you how to live with your wife.
He is in every area.
Ipo kila sehemu.
Mwambie jirani yako, na kuombea leo Roho Mtakatifu awe kiongozi wako.
Tell your neighbor, I pray for you. The Holy Spirit to be your leader.
Anaongoza kila eneo.
Can lead all aspects.
Haleluya.
Hallelujah.
Kitu kingine anakufundisha. Yeye ni mwalimu wetu.
He is our teacher.
Mwambie jirani yako, Roho Mtakatifu ni mwalimu.
Tell your neighbor, the Holy Spirit is a teacher.
Roho Mtakatifu anatufundisha. Haleluya. Kitabu cha Yohana 14 hapo mstari wa 26. Biblia inasemaje?
Yohana 14 mstari wa 26.
Ndio.
Lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote yote
Atawafundisha yote. Yaani yote anatufundisha.
na kuwakumbusha.
All he teaches.
Muulize jirani yako, nataka kufundishwa kitu gani?
Ask your neighbor, what do we be taught? If
Yaani hata kufanya biashara anakufundisha.
you want to do a business, he will teach you.
Hata kupika anakufundisha. Hujawahi mwalika Roho Mtakatifu akufundishe kupika. Ni wewe unapika vyakula vinaungua. Mwambie, yaani vitu ambavyo unaviona wewe ni vya kawaida. Unaviona ni simple sana kwamba hizi si ni kucha tu, hazina maana yoyote. Yaani hata vitu vidogo anafundisha.
Even the little things he teaches.
Ukitaka ujue ni kweli, mwambie tu Roho Mtakatifu, leo naomba unifundishe kupika ugali. Hata kama unajua kupika ugali, mwambie tu leo nifundishe. Utashangaa mikono yako itakuwa ni mikono yake. Utapika mpaka kila mtu atakwambia, leo chakula kitamu. Na sio kwamba huo upiki siku zingine, lakini aliyepika ni Roho Mtakatifu kupitia mikono yako. Kajaribu hata leo. Atakufundisha, anafundisha vitu vyote. Biblia imesema vyote.
Everything.
Anatufundisha yote.
Teaches everything.
Atawafundisha yote.
He will teach you everything.
Kama ukimuomba awe mwalimu wako, atakufundisha.
If you have asked him to be your teacher, he will teach you.
Atakufundisha namna ya kulea watoto katika njia za Bwana.
He will teach you how to raise up your children in great ways of God.
Atakufundisha namna ya kumpenda mume wako.
He will show you how to love your husband.
Atakufundisha namna ya kumpenda mke wako, kumheshimu mume wako.
He will show you how to love your wife, how to respect your husband.
Atakufundisha katika kila eneo.
He will teach you in every aspect.
Yeye ni mwalimu wa kweli.
He is the true teacher.
Na akikufundisha hautakuwa na majuto.
He will teach you, you won't have any regrets.
Atakufundisha na mtihani utafaulu.
He will teach you on your pass your exams.
Anatufundisha yote.
He teaches us all.
Mpaka na Kiingereza anafundisha.
He even teaches you English.
Kama hujui Kiingereza unataka kujifunza, mwambie Roho Mtakatifu akufundishe. Mimi na kazini yangu alikuwa hajasoma kabisa, hajaenda darasani. Lakini alipojazwa na Roho Mtakatifu, alikuwa hawezi akasoma Biblia ya Kiingereza.
When he was filled by the Holy Spirit, he couldn't read the English Bible.
Mwisho wa siku akaanza kusoma na akapata kazi nzuri.
He started studying. He got a good job.
Roho Mtakatifu anafundisha mpaka na lugha.
Even the Holy Spirit teaches languages.
Ndio maana watu wananena lugha ya Roho Mtakatifu, lugha ya mbinguni. Kwani wewe hiyo lugha unaongea ulijifunzia wapi? Si alikufundisha yeye? Uliomba ukajazwa Roho Mtakatifu ukaanza kunena kwa lugha.
He starts speaking in tongues.
He taught you. Sasa kama anaweza akakufundisha hiyo, hata lugha za kawaida anafundisha.
If he can teach you that, even different languages, he can teach you.
Yote anafundisha.
Everything he teaches.
Namna ya kuishi na watu. Kuna watu hawajui kuishi na watu.
How to live with people.
Shaisikia mtu akikwambia, huyu akienda kukaa kwa huyu hawataelewana. Au mtu fulani hajui kukaa na watu. Kuna watu wako hivyo, hawajui kukaa na watu.
The people don't know how to live with people.
Wanahitaji Roho Mtakatifu awafundishe.
They need the Holy Spirit to teach them.
Akiwafundisha watakaa na watu vizuri, wataishi kwa amani.
When they teach them, they'll stay with people nicely.
Roho Mtakatifu ni mwalimu.
The Holy Spirit is a teacher.
Haleluya. Mwambie jirani yako leo unafundishwa na Roho Mtakatifu.
Alone. Today we are taught by the Holy Spirit.
Roho Mtakatifu anatukumbusha yote. Kuna watu hawana kumbukumbu.
He reminds us of all. People don't have memory.
Anakukumbusha mpaka na neno lilolisoma.
He reminds you of even what you have studied.
Unashangaa kwenye ndoto anakuambia soma mahali fulani.
He says to read something.
Au mtu alikuwa anakuuliza maswali magumu, anakukumbusha.
Come across good questions, he reminds you.
Saa zingine umeota ndoto ilikuwa nzuri imepotea, anakukumbusha.
He reminds you of even what you dreamt about.
Kama ukimwomba Roho Mtakatifu nikumbushe, kumbukumbu zake ziko sawa.
If you ask the Holy Spirit to remind you, his memory is good.
Acha Roho Mtakatifu aanze kukukumbusha vyote.
Let the Holy Spirit remind you of all.
Kuna watu ndoto zenu na maono yenu yaliibiwa.
Other people, their visions are stolen.
Roho Mtakatifu leo anayaleta upya kwa jina la Yesu.
The Holy Spirit will return them today in the name of Jesus.
Kuna maono ulikuwa nayo miaka 10 iliyopita na umeyasahau.
You had visions 10 years ago. You have forgotten about them.
Mchana wa leo ni mchana wa kukumbushwa na Roho Mtakatifu kama kuna mahali uliachia, lazima uendelee ufike mbele.
This afternoon you are going to be reminded by the Holy Spirit. If there's something that you forgot, you are going forward today.
Haleluya. Kuna watu kumbukumbu zimechoka, yani anasahau haraka sana.
There are people, their memory is tired.
Ombe ufahamu wa Roho Mtakatifu.
You must ask to be given the memory of the Holy Spirit.
Lazima uombe ufahamu wa Roho Mtakatifu. Kumbukumbu zake akukumbushe.
May He remind you.
Anatukumbusha yote.
He reminds us of all.
Roho Mtakatifu anaongea,
The Holy Spirit speaks.
anazungumza. Kama ninavyoongea hapo unanisikia.
As I speak here and you hear me today, it also speaks.
Huwa anaongea. Na ndio maana unapata anakupa maelekezo.
That's why I give you instructions.
Anakuambia fanya hivi, nenda pale.
I can tell you do this and go there.
Huwa anaongea, huwa anazungumza.
It talks.
Tunamwona akiwapa mitume maelekezo, tunamwona akimpa Filipo maelekezo.
He says give instructions.
Katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 8 mstari wa 29. Matendo ya Mitume sura ya 8 mstari wa 29.
Matendo ya Mitume sura ya 8 mstari wa 29. Roho akawaambia Filipo,
Roho akamwambia Filipo,
sogea karibu na gari hili
songea karibu na gari hili
ukashikamane nalo.
ukashikamane nalo. Unaona anatoa maelekezo.
The Lord gave instructions.
Roho Mtakatifu akamwambia Filipo, ina maana anaongea, huwa anakupa maelekezo kwamba nenda kasali Omega ndio mahali sahihi.
The Holy Spirit told him. He told Philip. He was talking. He gives you instructions. Go pray to Omega.
Mpaka umekuja hapo umesikia sauti ya Roho Mtakatifu.
It's the right place. You hear the voice of the Holy Spirit.
Lakini mtu ambaye hajui sauti ya Roho Mtakatifu ni rahisi kupotezwa.
A person doesn't know the voice of the Holy Spirit is
Ni rahisi kupotea. Lakini kama unaijua sauti ya Roho Mtakatifu, kila ukifanacho kitafanikiwa.
easy to get lost. But if you hear the voice of the Holy Spirit,
Roho Mtakatifu anampa Filipo maelekezo, sogea pale, nenda pale, kaongea na huyo mtu.
the Holy Spirit gave instructions to Philip. Go talk to that person.
13 mstari wa 2 anasemaje? Matendo ya Mitume hapo hapo. Biblia inasema basi hawa walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada na kufunga, Roho Mtakatifu akasema.
Matendo ya Mitume.
Kwa hivyo huwa anaongea. Hawa walikuwa wamefunga, walikuwa wanaomba, wakitaka kujua wamchague nani.
He normally talks. They were bonded. They were fasting.
Akasema nitegeeni Barnaba na Sauli kwa kazi ile niliyowaitia. Hawa walifunga wakitaka kujua tumchague nani, tumtume nani.
They were fasting, wanting to know who should they choose, who should they send.
Kumbe hata kazini kwako unapofanyisha watu interview, wewe usiangalie qualification zao.
Even at your work, if you're giving out interview, don't look at the qualifications.
Lazima umwombe Roho Mtakatifu akuonyeshe ni yupi aliye sahihi.
Ask the Holy Spirit to show you who is the right person.
Anaweza kuwa hajasoma lakini ana experience, atakusaidia.
You can have great experience, but don't have in school.
Lakini kuna ambaye amesoma lakini hana experience.
The person who has school but doesn't have experience,
Ukimleta pale ndio umemleta kumfundisha kazi, hajui.
you're going to teach him how to work and doesn't know.
Kwa hivyo he will guide you to make the right decisions, to choose the right people, to be in the right environment, in the right house, in the right place.
Kufanya maamuzi sahihi, kuchagua watu sahihi, kuweka kwenye mazingira sahihi, nyumba nzuri, sehemu sahihi.
Huwa anaongea, huwa anazungumza, huwa anaonya.
It speaks. It talks. It warns.
Lazima upende kutegesha moyo wako kumsikiliza. Umeomba kitu fulani, wewe usiishie kwenye kuomba.
You have asked for something.
Kaa hata dakika 20 kwenye utulivu, ataongea.
Don't end up at praying. Stay in calmness. Start listening.
Maana yeye anaishi ndani yako.
It lives in you.
Anaongea.
It speaks.
Haleluya. Leo Roho Mtakatifu ataingia ndani yako. Na leo utamsikia akiongea na wewe kwa waziwazi.
Today the Holy Spirit will come into you. And you hear it talking to you.
Leo mtu mmoja masikio yako ya rohoni yafunguke ili upate kujua sauti ya Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu.
Today one person, the spiritual ears be open so we can hear the voice of the Holy Spirit in the name of Jesus.
Najua kuna watu kazi yao anaweza akaomba masaa 3.
The person who can pray for 3 hours,
Ameomba kitu kile kile, anaomba, anaomba.
praying for the same thing.
Roho Mtakatifu anaweza akawa anataka kumpa jibu, lakini ataomba, ataomba, atamaliza, ataomba na tena na tena.
And the Spirit may want to give an answer, but you keep on praying, praying again and again.
Lazima umsikilize.
You must listen.
Biblia inasema ya kwamba njooni tuhojiane. Mungu anasema njooni tuhojiane. Njoo tuzungumze. Eleza mambo yako.
Come to us to speak.
Sasa kama unamueleza mambo yako, ina maana kama unaongea na yeye, lazima na yeye akupe jibu.
If you're speaking with yourself, if you're talking to him, he must answer you.
Kama anasema njoo tuhojiane, njoo tuzungumze, eleza mambo yako.
Let's interrogate each other.
Wewe ushaimwelezea mtu mambo alafu akanyamaza, si lazima atakupa jibu.
Explain your things.
Nilikuwa nataka kwenda mahali fulani, unaonaje, unaonaje?
Atakwambia haya, nenda au usiende. Lakini watu wengi tunaishianga, nilikuwa nataka kwenda Morogoro na ushaenda. Hata hujapata jibu kwake, ushaenda. Watu wengi hawapendi kulipa gharama ya kusikiliza.
A lot of people don't like to pay the price of listening.
Ni waongeaji lakini sio wasikilizaji.
They talk, they are not listeners.
Leo acha masikio yako ya rohoni yafunguke kwa jina la Yesu.
Today, let your spiritual ears be opened in the name of Jesus.
Mungu akupe roho ya uvumilivu ya kuvumilia kumsikia Roho Mtakatifu.
May the Lord give you the spirit of being patient in the name of Jesus, who is here to assist you.
Haleluya. Maana yeye yuko tayari kukusaidia. Haleluya.
Hallelujah.
Roho Mtakatifu anakupa kujua siri za Mungu.
The Holy Spirit helps you to know the secrets of God.
Anakusaidia wewe kujua siri za Mungu.
He helps you to know the secrets of God.
Anakusaidia kujua mambo ambayo Mungu ameyatunza ndani yako.
The things that God has kept in you.
Amekutunzia kitu gani?
What has He kept in you?
Unatakiwa kwenda wapi? Kwa wakati gani?
Where do you have to go? At what time?
Usikimbie kabla ya Mungu.
Don't go before God's instructions.
Ndio maana Musa anamwambia Mungu, tusipotoka hapo, usipotupa uwepo wako, hatutoki mahali hapa.
We won't leave you.
Kuna watu wanaenda mbele wamemwacha Mungu nyuma.
There are people going forward and leaving God behind.
Mruhusu akutangulie au mtembee wote pamoja.
You must allow him to go before you or go with him.
Haleluya. Usimwache Mungu nyuma, usimwache Roho Mtakatifu nyuma, maana mbele kuna bahari.
Don't leave God behind. Don't put the Holy Spirit behind.
Haleluya.
Because behind him there's the ocean.
Lazima ukubali kutembea na yeye.
You must go walk with him.
Mwambie jirani yako kutembea na Mungu.
Tell your neighbor to walk with God.
Hilo ni somo, kutembea na Mungu, walking with the Lord.
To walk with God.
Anakusaidia kujua siri za Mungu. Katika Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari wa 10.
He helps you to know the secrets of God.
Biblia inasemaje?
Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari wa 10. Lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho.
Ametufunulia sisi kwa Roho.
Maana Roho huchunguza yote,
Roho huchunguza yote,
hata mafumbo ya Mungu.
hata mafumbo ya Mungu. Anachunguza yote.
He searches all.
Sasa kama hujajazwa na Roho Mtakatifu ni vigumu kujua.
If you are not filled by the Holy Spirit,
Maana yeye anachunguza yote.
because he searches all.
Unachomuuliza anaenda kwenye moyo wa Mungu, anaanza kuchunguza.
What you ask him goes to the heart of God. He starts searching.
Je, jina la mtu fulani hili hapa, hatima yake imekaaje?
He's searching for things. How it's his destiny.
Unashangaa anaanza kukuotesha huko Marekani.
He starts showing you visions.
Sasa hiyo una miaka 20 unasema ndio nimepanda ndege nimeenda Marekani.
You are in America after 20 years.
Kumbe uliomba kujua kusudi la Mungu, anakuletea kwenye ndoto.
But you've seen your destiny through your dreams.
Umepanda ndege unaenda.
Your body the plane and gone.
Kumbe unaambiwa miaka ijayo hatima yako unahitaji kwenda kufanya kazi mataifa ya nje.
In 4 years, your destiny. You have to go working abroad.
Miaka ijayo unahitaji kufanya biashara fulani.
2 years, you have to go do a certain kind of business.
Miaka ijayo unahitaji kupiga hatua, unahitaji ku upgrade from degree upate PhD ili hatima yako ikae sawa sawa.
4 years later, you have to take a step forward. You have to get a degree or a master's degree.
Ndivyo alivyo Roho Mtakatifu.
That's how the Holy Spirit is.
Kazi yake ni kuchunguza siri, mafumbo yaliyo moyoni mwa Mungu, halafu anatuletea ili tupate direction ya maisha yetu.
His work is to search all the secrets, all the deep secrets of God and bring them to us so we get direction of our life.
Lakini kama umuulizi, ni vigumu kujua.
But if you're not asking, it's hard to know.
Leo anza kumuuliza.
Start asking him today.
Mwambie Roho Mtakatifu, nenda kwenye moyo wa Mungu.
Tell the Holy Spirit, go to the heart of God.
I want to know about my destiny. I want to know about my life.
Nataka kujua kuhusu hatima yangu.
I want to know about this job.
Nataka kujua kuhusu maisha yangu.
I want to know about this marriage.
Nataka kujua kuhusu kazi hii.
I want to know if this is the right partner.
Nataka kujua kuhusu ndoa hii.
I want to know if this is the right business.
Nataka kujua kama huyu ni mtu sahihi. I want to know kama hii ni biashara sahihi.
I want to know whether this is the right church. Whatever you want to know, He will give you the answer in the mighty name of Jesus.
Nataka kujua kama huyu ni chochote nataka kujua ili upate jibu katika jina la Yesu.
He is there for you. He is there for your life.
Yupo kwa ajili yako, yupo kwa ajili ya maisha yako, yupo kwa ajili ya watoto wako, yupo kwa ajili ya biashara yako, yupo kwa ajili ya ndoa yako.
He is there for your children. He is there for your business. He is there for your marriage. Any area you need him, he will guide you.
Popote unapomhitaji anakuja kwako.
Roho Mtakatifu yuko kwa ajili yetu.
The Holy Spirit is there for us.
Natamani Roho Mtakatifu afungue macho yetu tuweze kujua kazi yake hapa duniani.
Desire the Holy Spirit to open our eyes so we can know his function here on earth.
Watu wengi hatumpi Roho Mtakatifu kazi.
A lot of people don't give the Holy Spirit his work.
Amekuwa amenyamaza kwa sababu hujai mualika Roho Mtakatifu.
He's silent in us because we don't know the work of the Holy Spirit.
Mchana wa leo mualike Roho Mtakatifu, mruhusu akujaze, halafu maisha yako yatalainika, maisha yako yatakuwa rahisi.
This afternoon, invite the Holy Spirit. Allow him to be filled by the Holy Spirit so he can direct your life.
Yeye ndiye msaidizi. Kama vile Yesu alivyokuwa anatembea na mitume, kila mahali alikuwa pamoja na wao.
That's how Jesus was walking with his apostles.
Akamwambia Petro, acha kuvua samaki, wewe unatakiwa kuvua watu.
He was telling Peter, stop fishing.
Kuna watu mnavua samaki, kumbe Yesu anataka mje kwenye ufalme muanze kuvua watu.
You have to fish people. There are people who are fishing, but Jesus wants to come back to his kingdom.
Kuna watu mnafanya biashara, kumbe Yesu anataka kufanya kitu kingine.
There are people doing business, but Jesus wanted to do something else.
Haujawahi muuliza.
You have never asked.
Ndio maana anataka siku ya leo aingie ndani yako, akujaze, alafu aanze kukupa direction.
That's why he wants you today to come into you, to be filled, start giving you direction.
Unaweza ukawa ulikuwa umemake wrong choices, lakini yeye huwa achelewi.
But he is never late.
He is always on time.
Na naamini somo hili limekuja kwa wakati, limekuja kwenye majira sahihi ya Mungu, ili mtu mmoja ambaye alikuwa hajui kazi ya Roho Mtakatifu apate kusaidika, ili maisha yake yafunguke.
I've come on the right time. I've come in this kind of season so that one person who didn't know the functions of the Holy Spirit to get be helped so that his life can be set free.
Hallelujah.
Hallelujah.
Shout hallelujah. Mwambie jirani yako, kujua siri za Mungu, kujua hatima yako ni nini.
Tell your neighbor to know the secrets of God, to know what's your destiny.
Kumbe hatima yako imefichwa kwenye moyo wa Mungu.
Your destiny is hidden in the heart of God.
Hauwezi ukaingia kwenye moyo wa Mungu ukaangalia.
You cannot go into the heart of God and look.
Unamhitaji Roho Mtakatifu, yeye ndiye aingie ili akuletee.
You need the Holy Spirit to go and search for you, to bring for you.
Wewe uko hapa, Roho Mtakatifu yuko hapa na Mungu yuko pale.
The Holy Spirit is upon us and God is there.
Kwa hivyo unapomuomba, kazi yako unamtuma yeye, anaenda kwenye moyo wa Mungu.
When you pray, you should send the Holy Spirit to go to the heart of God and to bring what everyone's destiny.
Mungu ameweka kila jina la mtu, anakujua kwa jina lako.
He knows you by your name.
Kila mtu historia yake imeandikwa kwamba huyu anatakiwa kuishia wapi, anajua ni wapi anatakiwa kwenda ufike.
He knows everyone's character. This person not to end somewhere. There's somewhere you have to get there.
Unapomruhusu Roho Mtakatifu ukamwambia nenda kachunguze, atakwambia umefikia hapa, you need to move forward, au you have arrived, now start serving God.
If you allow the Holy Spirit to go search for you, He'll bring you where you got in there. You have to move forward. Hapo umefika.
Hallelujah.
Hallelujah.
Utaona una safari ya kwenda mbele, kwamba haujafika bado.
You see, you have a long journey of going ahead.
Miguu yako inahitaji kutiwa nguvu ili uendelee.
You have to be given power to go forward.
He will give you guidance, he will give you counseling. He is our counselor.
Atakupa maelekezo, ni msaidizi.
Atakushauri ufanye kitu gani. Hallelujah.
Hallelujah.
Sijui kama kuna mtu mmoja ananielewa.
I don't know if there's one person understanding me.
Kama unanielewa, punga mkono wako hewani.
If you understand me, wave your hands in there.
Hallelujah.
Hallelujah.
Roho Mtakatifu ni mshauri.
The Holy Spirit is our counselor.
Is our counselor. Kuna watu watakushauri vibaya, watakupotosha.
The people give you bad advice.
Lakini ukienda kutafuta ushauri kwa Roho Mtakatifu, atakwambia leo kwenye kikao hiki ongea hivi.
When you go to the Holy Spirit as your advisor, he will tell you in this meeting, do this.
Kuna watu mkiitwa kwenye vikao ndio huwa mnafutwa kazi.
The people in your meetings
Kwa sababu utashangaa utapata majibu ambayo sio sahihi.
get incorrect answers.
Bosi anashindwa kukuelewa na kufuta kazi.
Cannot answer them.
Lakini kama umemuomba Roho Mtakatifu, nishauri, nipe jibu, utashangaa anakupa.
But if you ask the Holy Spirit to advise you, give me the answer. He'll give you.
Atakushauri vyema.
He will advise you well.
Ni mshauri mwema.
He's a good counselor.
A counselor. Usiende kutafuta ushauri kwa marafiki. Unajua mtoto wangu siku hizi amebadilika, hata simuelewi, au mume wangu amebadilika.
They ask for advice from friends.
Atakwambia kama mume wako anachepuka, na wewe nenda akachepuke. Eti amekushauri hivyo. Ndivyo wanadamu walivyo. Unaenda kuambia matatizo yako, wewe unadhani wanalia na wewe, kumbe wanakuchekelea.
You're going to tell him your problems.
Wanasema bora ndoa ivunjike, bora watoto wake wasisome.
And they're going to mock you. They want your marriage to collapse.
Lakini ukienda kwa Roho Mtakatifu atakwambia usichepuke, kaa hapa, nitambadilisha mimi.
But will go to the Holy Spirit. He will tell you, good thing. He said, stay here. I will change that marriage.
Kaa hapa, endelea kuomba, nitabadilisha watoto wako.
Stay here. Keep on praying. I will change your children.
Endelea kuomba, nitabadilisha biashara yako.
Keep on praying. I will change your business.
Endelea kuomba. He will give you the right counsel.
Keep on praying. So I will give you the right counseling.
Yaani kabla hujaenda kwa wanadamu, anzia kwa Roho Mtakatifu.
Before you have gone into witchcraft, start with the Holy Spirit.
Ndio maana Yesu amemwacha hapa duniani.
That's why Jesus left here on earth.
Hallelujah. The right counselor.
Mshauri mwema.
Sio hata mke wako, sio hata mume wako, sio hata watoto au ni wa mwisho mwisho.
Not even your wife, not even your husband, not even your children.
Anzia kwa Roho Mtakatifu kwanza.
Start with the Holy Spirit first.
Anataka awe rafiki yako.
He wants to be your friend.
Anapenda awe rafiki yako.
He wants to be your friend.
Anapenda umweke karibu.
He wants you to keep him close.
Kama ulivyovaa nguo zako, yeye yuko karibu na wewe hivyo hivyo.
He's close to you as well.
Anataka akae ndani yako ili akusaidie.
He wants to stay in you so he can help you.
Haleluya.
Hallelujah.
Sema mshauri wa kweli
Say the true counselor
ni Roho Mtakatifu.
is the Holy Spirit.
Ni mfariji. Yaani amebeba sifa zote nzuri, ni mfariji. Yaani hata ukifiwa anakufariji yeye. Mwanadamu hawezi akakufariji. Lakini ukimwambia tu Roho Mtakatifu akufariji, atakufariji vizuri mpaka utajisikia amani.
He is your comforter.
Atakufundisha hii ni njia ya kila mtu, wewe usilie. Niko hapa pamoja na wewe. Niko hapa na wewe mpaka Yesu anarudi.
He is here with you. Until Jesus will be back, he will help you.
Nitakusaidia. Anasema nitakufariji.
I will comfort you.
Yeye ni mfariji mwema.
He is a good comforter.
Usitafute marafiki wa wafariji.
Don't look for friends to comfort you.
Hamna. Roho Mtakatifu. Haleluya.
Let the Holy Spirit comfort you.
Kitu kingine anakushuhudia, anakupa assurance kwamba wewe ni mwana wa Mungu.
Gives you assurance that you are the child of God.
Anakupa, anakuhakikishia. Yaani unakuwa na ujasiri kwamba mimi ni mwana wa Mungu, kwamba mimi nimeokoka.
He gives you assurance that you are the child of God, that I am born again.
Hata Yesu akirudi leo naweza nitaondoka na yeye, sio naweza, nitaondoka na yeye.
Even when Jesus comes back again, I will go back with him.
Anakupa ule ujasiri wa kusimama kwamba wewe umeokoka, wewe una Yesu ndani yako.
He gives you the strength to stand before people and say that I am born again, that I have Jesus in you.
Wagalatia 4 mstari wa 6.
Galatians chapter 4, verse 6.
Wagalatia 4 mstari wa 6.
Galatians 4:6.
Biblia inasemaje?
Biblia inasema, na kuwa ninyi mmekuwa wana, Mungu alimtuma Roho wa mwanawe mioyoni mwenu,
Ndiyo. Alimtuma Roho wa mwanaye mioyoni mwetu, aliaye Aba, yaani Baba.
mioyoni mwetu, aliaye Aba, yaani Baba.
Na kwa kuwa ninyi mmekuwa wana, Mungu alimtuma Roho wa mwanawe mioyoni mwetu, aliaye Aba,
Who cries out, Abba.
yaani Baba.
That means Father.
Ametupa Roho wa mwanaye Yesu Kristo ndani yetu, aliaye Aba.
Has given us the Spirit of His Son, Jesus Christ, inside us, who cries out, Abba.
Muulize jirani yako, wewe una roho aliaye Aba ndani yako?
Ask your neighbor, do you have the Spirit that cries out, Abba, in you?
Muulize, hivi wewe roho wako huwa analia Aba?
Does the Spirit cry out, Abba?
Ushaisikia siku moja analia Aba?
Does it cry out, Abba?
Baba.
Father.
Abba is a spirit language. Abba. Anakupa lugha ingine, unalia, anaugua kwa sababu yako, analia kwa sababu yako.
It gives you another language. It cries for you.
Hii inakuhakikishia kwamba wewe ni mwana wa Mungu.
To make sure that you are the child of God.
Hauhitaji kuwa na mashaka.
You didn't have doubts.
You are already connected to the kingdom of God. You are the son of the living God.
Ushaunganishwa na
Hallelujah. Kwa hivyo yeye anakushuhudia kwamba wewe ni mwana wa Mungu.
ni mtoto wa Mungu.
Anakusaidia kujua kwamba kuishi ni Kristo, kufa ni faida. Sababu gani? Ndani yako umembeba, unaye Roho Mtakatifu ndani yako.
Because in you, you have carried him. You have the Holy Spirit in you.
Leo acha Roho Mtakatifu aingie ndani yako, akupe uhakika na wokovu wako, akuhakikishie kwamba jina lako limeandikwa kwenye kitabu cha uzima wa milele, akuhakikishie kwamba wewe ni mwana wa Mungu na haki zote ambazo Mungu amekupa unazistahili.
Today, let the Holy Spirit come into you. Your salvation. To make sure your name is written in the everlasting world. To make sure that you're the child of God. All the promises God has given you will be fulfilled in the name of Jesus.
Haleluya! Ndio kazi ya Roho Mtakatifu.
That's the work of the Holy Spirit.
Unajua siri za Mungu, anakushuhudia. Ingine, Roho Mtakatifu ukimpokea anabadilisha tabia na asili.
If you receive the Holy Spirit, He changes
Yaani ukijazwa na Roho Mtakatifu anakubadilishia, anabadilisha tabia zako na asili.
your characters.
Yaani kwako yeye ni zawadi. Ni zawadi umepewa. Kitabu cha Wagalatia, Galatians chapter 5. Galatians chapter 5 verse 22. Ukifika sema amen.
Amen.
Soma.
Lakini tunda la Roho ni upendo,
Lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu,
furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi.
upole, kiasi.
Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria.
Hakuna sheria. Yaani Roho Mtakatifu akikujaza
When you're filled with the Holy Spirit,
anakupa hizo vitu, furaha.
He gives you those things.
Ndio maana nikasema kama tunakuombea ujazwe na furaha ya Roho Mtakatifu, haujampokea Roho Mtakatifu, kuna step tumeruka.
Happiness. If you are filled with the joy of the Holy Spirit, you have received the Holy Spirit.
Roho Mtakatifu akija ndani yako, huwa anaanza kuzaa, anakupa furaha, anakupa upendo.
When the Holy Spirit comes into you, He starts bearing fruits of happiness.
Ulikuwa upendi watu, upendi kukaa na watu, unashangaa unapata upendo wa kupenda mpaka na maadui zako, wa kupenda mpaka watu ambao ni wagumu kuishi nao.
He puts kindness. Couldn't like people. You can't stay with people. Start getting love. Start loving your enemies. Even loving people who are hard to live with.
Anakupa upendo kama wa Mungu Baba, Mungu Mwana, upendo wa kweli, upendo ambao hauna unafiki.
He gives you love of our Father, God the Father, the Son. True love.
Anakupa huo upendo, anakupa furaha.
He gives you that kind of love. He gives you happiness.
Yaani ulikuwa mtu wa hasira mpaka ukikasirika unapiga watu, unarusha vitu.
Be a person of anger. You are beating up people, throwing up things.
Anaondoa hizo tabia zote, anakupa furaha yake.
He takes away all the characters and gives you his joy.
Yaani mpaka hata mtu akikupiga utageuza na huku tena akupige. Anakupa moyo wako kuwa na furaha saa zote.
He gives you joy all the time.
Anakupa amani.
He gives you peace.
Amani sio kuwa na pesa, kuwa na utajiri, kuwa na magari.
Peace is not being with health or having cars, no.
No, amani ya Kristo ndio amani sahihi.
The peace of Christ is the true peace.
Yaani hata ukikosa chakula we una amani. Hata ukila mboga za majani una amani tu.
Even if you don't go hungry, you should have peace.
Kuliko kuwa na vitu vingi lakini hauna amani, unalala chini.
You might not have a lot of things. You may have a lot of things, not have peace.
Amani hata kama una pesa utashangaa mwili wako unanawiri tu. Ndio inaitwa amani ya Kristo.
That's called the peace of Christ.
Mahali kuna amani kuna Mungu.
Where there's peace, there's God.
Mahali kuna amani watu wako vizuri.
Where there is peace, people are not.
Na kama kuna amani lazima Mungu ataachilia baraka zake.
Where there's peace, that's where God releases his blessings.
Mahali kuna amani tutasema hapo kuna Mungu. Iwe ni kwenye familia, iwe ni kwenye moyo wako, tutasema hapa Mungu yupo.
Where there's peace, they say there is God.
Kwa sababu kuna amani.
Here God is there because there's peace.
Lakini kama hakuna amani, Mungu hapo hayupo.
But if there's no peace, God is not there.
Atakupa uvumilivu, anakupa vitu vizuri, anaondoa tabia za asili, tabia za pombe, tabia mbaya, tabia za uongo, vitu vibaya anaviondoa.
The natural behaviors, bad behaviors, bad characters, the bad characters,
Wewe unajua vitu vibaya ni vitu gani? Anatoa vitu vibaya ndani ya moyo wako, analeta vitu vizuri ambazo zinafanana na Mungu.
it takes out the bad characters out of your heart. It gives good things.
Haleluya. Leo pokea amani ya Kristo ndani ya moyo wako. Pokea na upendo wa Kristo ndani ya moyo wako.
Receive the peace of Christ in your heart.
Na ndio maana ibada ya kesho, haya matunda kesho yatakuwa ni tunda la Roho Mtakatifu.
Receive the love of Christ in your heart.
Kuna watu hamna furaha kwenye maisha yenu.
The people who don't have joy in your life,
Utachukua ndizi itakuwa ni furaha unakula. Utachukua apple ni upendo unakula. Utachukua sijui kitu gani utachukua, lakini changamoto ambayo unapitia, utakachochukua pale ndio kitaingia kwako.
any difficulty you are going through, what you'll take there.
Kama ulikuwa una furaha, utakula tunda la furaha litaingia ndani ya moyo wako.
If you didn't have joy, you get the fruit of joy will come into your heart.
Kwenye mwili utadhani ni tunda, lakini katika ulimwengu wa roho itakuwa ni furaha ya Kristo.
But in the spiritual realm, it will be the joy of the Lord.
Kwenye mwili utadhani ni parachichi, lakini katika ulimwengu wa roho utakuwa ni upendo.
But in the spiritual realm, it will be joy.
Kwenye ulimwengu wa mwili utadhani zabibu, lakini katika ulimwengu wa roho itakuwa ni uvumilivu.
It will be love. But in the spiritual realm, it will be patience.
Kuna watu sio wavumilivu.
The people are not patient.
Ndio maana unamhitaji Roho Mtakatifu akujaze.
That's why you need the Holy Spirit to be fill you.
Kwa hivyo kesho, ibada ya kesho ya Jumatatu, kesho tagawa matunda,
You give out fruits.
na kila eneo ambalo ulikuwa na udhaifu nalo, ambalo Roho Mtakatifu anahusika nalo, kile ambacho utakichukua hapa, Roho Mtakatifu ataingia na kukitengeneza.
In every aspect of your life that was weak, that the Holy Spirit is concerned with, any fruit you take here, the Holy Spirit go and fix it.
Ibada ya Jumatatu. Kwa hivyo kesho, kama unajua jirani yako ana hasira, kesho mlete, furaha itaingia ndani ya moyo wake. Haleluya. Kwa hivyo akija ndani yako anakupa tunda la furaha, anakuja na tunda la furaha, amani, anaachilia uvumilivu, upendo, anaachilia ndani yako. Na kitu cha mwisho, maana viko vingi, nishie hapo. Kitu cha mwisho, Roho Mtakatifu akija akikujaza, huwa anakupa karama.
The last thing, the Holy Spirit, when you're filled with it, it gives you gifts.
Anakupa karama.
It gives you gifts.
Kuna tofauti ya karama na vipawa. Vipawa unazaliwa navyo, lakini karama anatoa Roho Mtakatifu. Kama haujajazwa Roho Mtakatifu, hauwezi ukapokea karama zake.
The gifts are given by the Holy Spirit. If you're not filled with the Holy Spirit, you cannot receive His gifts.
Kama hujajazwa na Roho Mtakatifu, sahau mambo ya karama, maana yeye ndiye anayetoa.
If you're not filled with the Holy Spirit, forget about gifts. And He is the giver.
Unapojaza Roho Mtakatifu, anaanza kukupa karama, anakuambia sasa, okay, kuna karama ya uponyaji, zipo karama nyingi ya kuwa na hekima, zipo nyingi, ishara na miujiza.
When you're filled with the Holy Spirit, He starts giving you gifts. There are lots of gifts.
Katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza pale sura ya 12 mstari wa 7, hapo Biblia inaelezea mambo ya karama, kwamba yeye ndiye huwa anatoa karama, sio mwanadamu. Anatoa Roho Mtakatifu baada ya wewe kujazwa.
Wakorintho sura 10.
Wa kwanza sura ya 12 mstari wa 7.
Lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana. Maana mtu mmoja kwa Roho apewa neno la hekima, na mwingine la maarifa, apendavyo Roho yeye yule. Mwingine imani katika Roho yeye yule, na mwingine karama za kuponya katika Roho yule mmoja, na mwingine matendo ya miujiza, na mwingine unabii, na mwingine kupambanua roho, na mwingine aina za lugha, na mwingine tafsiri za lugha. Lakini kazi hizi zote huzitenda Roho huyo mmoja, yeye yule, akimgawia kila mtu peke yake kama apendavyo yeye.
Naona Roho Mtakatifu huwa anagawa yeye.
The Holy Spirit has a lot of gifts.
Sasa akishakujaza, ni kazi yako sasa kutambua umepewa karama gani.
When you're already filled with it,
Je, na karama ya kuponya? Ina karama ya unabii, ya kutoa unabii, matendo ya miujiza, aina za lugha.
you have of healing, of giving prophecies,
Yaani yeye ndio anagawa hizo karama, akimgawia kila mtu peke yake kama apendavyo yeye.
miraculous powers, those gifts. As he gives each and every person his own gift, as he sees fit.
Yaani yeye hutoa hizo karama kama apendavyo, sio kama wewe upendavyo.
He He gives you as you see fit, not as you like.
Sio kwamba anataka kila mtu awe nabii. Anajua huyu hapa awe nabii, huyu hapa atatabiri, huyu hapa ataponya, huyu hapa atakuwa na imani, atafanya ishara na miujiza.
Not everyone can become a prophet. Not every person will heal, another person prophesy, another person give miraculous powers.
Lakini kwa nini anatoa hizi karama?
But why does he give these gifts?
Kwa ajili ya kujenga kanisa, kwa ajili ya kufaidiana wote, sio za ubinafsi, ni kwa ajili ya kusaidia watu wengine.
It's in order to build the church, in order to help each other, it's in order to help other people.
Kwa hivyo karama za Mungu hauwezi ukazipata kama haujajazwa na Roho Mtakatifu.
You cannot get the gifts of God if you are not filled with the Holy Spirit.
Kigezo cha kwanza ni kujazwa na Roho Mtakatifu ili akupe hizo karama.
The first requirement is to be filled with the Holy Spirit.
Na huwa anatoa bure, hauzi, anatoa bure.
And it gives for free. It gives for free.
Na kama amekupa bure, naona atakuwa utoe bure, sio ukauze.
And if he has given you for free, you have to give for free. You shouldn't sell.
Ndio maana injili siku hizi imebadilika, imekuwa injili ya biashara.
It's in today's world,
Watu wanauza karama za Roho Mtakatifu.
people are selling gifts of the Holy Spirit.
Umepewa kipawa cha kusaidia, cha kuona rohoni, hautaki kusaidia mpaka utoe hela fulani ndio usaidiwe.
You're given a gift to see the Spirit. You don't want to give into.
Hiyo ni injili ya fedha.
You are paid for.
Anatoa bure. Na ndio maana hata Simoni yule mchawi alipoona watu wanapokea Roho Mtakatifu kwa kuwekewa mikono, akatamani atoe fedha ili na yeye apate ule uweza kwamba akiwekea watu mikono na wao wajazwe na Roho Mtakatifu.
He gives for free. And so the witch receiving the Holy Spirit. He desired to give out money so I can get that power to pray for people and be filled by the Holy Spirit.
Leo kina Simoni wapo. Simoni mchawi wapo. Matendo ya Mitume hiyo 8:18 pale. Matendo ya Mitume 8:18. Mstari wa
Hata Simeoni alipoona ya kuwa watu wanapewa Roho Mtakatifu kwa kuwekewa mikono ya mitume, akataka kuwapa fedha akisema, nipeni na mimi uwezo huu, ili kila mtu nitakayemwekea mikono yangu apokee Roho Mtakatifu.
lakini mstari wa 20
Lakini Petro akamwambia, fedha yako na ipotelee mbali pamoja nawe, kwa kuwa umedhania ya kuwa karama ya Mungu yapatikana kwa mali.
akamwambia, fedha yako ipotelee mbali, sisi hatuuzi karama.
We don't sell gifts.
Hata kumuona baba yetu ni bure.
Even to see our Father, it's for free.
Lakini kuna watu wanauza karama ya Mungu.
But the people sell the gifts of God.
Roho Mtakatifu huwa anatoa bure.
The Holy Spirit gives for free.
Na hii ni kwa ajili ya kusaidiana, kwa ajili ya kufaidi watu wengine, ili tupate kujenga mwili wa Kristo.
And this is for helping people, helping to help each other and to assist other people. So I can build the body of Christ.
Watu wanauza vipawa na karama, wanauza karama za Mungu, hukumu yao ni kubwa sana.
People are selling the gifts, the gifts of God.
Ndio maana Biblia inasema sio kila atajaye jina la Bwana Bwana ataweza kuingia katika ufalme wangu.
There are people, that's why the Bible says, not everyone will say the word that will be on my side.
Sio kila mtu anasema Bwana Bwana ataweza kuingia katika ufalme wa Mungu.
Not everyone will say the Lord, the Lord will be on the side of the Lord.
Atawaambia siwajui.
He told me, I don't know them.
Mlikuwa mnauza. Nilisema toweni bure. Mmepata bure, toweni bure.
Give for free. You got for free, give for free.
Kwa nini mnauza?
Why are you selling?
Toweni bure. Yesu amewapa bure.
Give for free. Jesus gave for free.
Hallelujah.
Hallelujah.
Zipo kazi nyingi za Roho Mtakatifu.
There's a lot of functions of the Holy Spirit.
Lakini kwa leo tutaishia hapo kwenye kazi za Roho Mtakatifu.
But today we'll end here.
Lakini kwa sababu tunaenda kujazwa na Roho Mtakatifu, kuna namna ya kujua namna ya kuishi na yeye ili asipotee.
But because we're going to be filled by the Holy Spirit, there's an importance to know how to live with it so they cannot perish.
Namna ya kumtunza Roho Mtakatifu, utamtunzaje asipotee, usimpoteze?
How to keep the Holy Spirit will not perish, to not lose it.
Na ni vitu gani vinamhuzunisha Roho Mtakatifu?
And what things anger the Holy Spirit.
Lazima ujue ni vitu gani vinamhuzunisha, vitu gani hapendi, ili upate kukaa na yeye vizuri.
Which things disappoint the Holy Spirit.
Na ukimpata utamtunzaje? Maana kuna wengi wamempata lakini alishazima, hayupo tena, amebaki na lugha yake tu.
A lot of people have got it, but has already switched off. It's not there.
Yeye anadhani ana Roho Mtakatifu lakini ana lugha tu. Roho Mtakatifu alishaondoka.
He only has language.
Kwa sababu gani?
The Holy Spirit has already gone.
Hakujua namna ya kumtunza na hakujua namna ya kuishi na yeye.
Because he didn't know how to keep. I didn't know how to live with it.
Hakujua namna ya vitu gani au ni vitu gani ambavyo vinamhuzunisha.
I didn't know how to, and what things that disappointed.
Tunaenda kuangalia vitu vitatu tu ambavyo vinamhuzunisha Roho Mtakatifu.
We're going to look at three things that disappoint the Holy Spirit.
Na zingine kesho, carry forward kesho, namna ya kuishi na yeye. Kwa hivyo leo tunaangalia vitu gani vinamhuzunisha Roho Mtakatifu. Huyu tunaangalia Mkristo ambaye tayari alishaombewa, akajazwa Roho Mtakatifu, aka-advance mpaka akaanza kunena kwa lugha ya Roho Mtakatifu, lakini imefika mahali Roho Mtakatifu aongei tena,
The person who is already filled with the Holy Spirit, he starts speaking in tongues of the Holy Spirit, but there comes a place the Holy Spirit doesn't speak anymore.
amenyamaza.
He's silent.
Vitu gani vinamhuzunisha Roho Mtakatifu?
What things disappoint the Holy Spirit?
Kwanza, uongo. Uongo.
Roho Mtakatifu anachukia uongo.
The Holy Spirit despises to be lied.
Hapendi kukaa mahali kuna kinywa kinasema uongo. Hata Mungu mwenyewe anachukia uongo.
Even God hates lies.
Kuna watu hawezi maliza siku bila kudanganya. Watu ni waongo.
People are liars.
Na ndio watu sema kwa habari ya Anania na Safira walipouza kiwanja wakapeleka fedha kwa Petro, akauliza, je, mmeuza kiwanja?
About Noah and the ark. They took money to Peter. And I said, are you selling this land?
Hii ndiyo hela mmepata yote?
How can you get all of it?
Wakamwambia ndio.
He told him, yes.
Akamwambia, hamjanidanganya mimi, mmemdanganya Mungu.
He told him, you haven't lied to me. You have lied to God.
Kumbe wewe unapodanganya mwenzio ambaye ana Roho Mtakatifu ndani yake, unakuwa unamdanganya Mungu aliyeko ndani yake.
But you are lying to another person who has the Holy Spirit in him. You are lying to God who is in him.
Maana tumesema Roho Mtakatifu ni Mungu.
You see, the Holy Spirit is God.
Utasoma hiyo habari ya Anania na Safira walivyosema uongo kwenye Matendo ya Mitume sura ya 5 mstari wa 1 hadi wa 4. Madhara ya uongo, walipata adhabu ya pale pale, yani papo kwa hapo wakafariki kwa sababu ya kusema uongo.
Because of lying.
Watu wengi leo ni waongo.
A lot of people today are liars.
Midomo imejaa na uongo.
The field is filled with lies.
Yaani hata akileta zaka aleti yote, anapunguza.
Don't bring complete offering.
Watu hawaogopi kusema uongo.
People are not afraid of lying.
Wanakudanganya macho makavu hivi, na ni mpendwa ambaye ameokoka, lakini hamna ukweli ndani yao.
And he's a born again Christian, but have no truth in him.
Na ndio maana unapata hata simu zenu mnaweka password, kwa sababu mna siri mnazoficha hapo ndani.
That's why even put passwords on your phones, because there are things that are hidden in them.
Wewe uko kwenye ndoa, sasa simu unaweka password ya kazi gani
You're in marriage, why are you putting a password on your phone?
kama hakuna kitu nakificha hapo ndani?
If you have nothing to hide.
Yaani kuna watu wakipigwa simu ndani ya nyumba wataenda kuongelea ndani ya bafu. Sasa nashangaa huyu anaongea kitu gani? Sisi ni familia, mume na mke. Why should you take the cell phone to the bathroom? Hata ikiwa pale ina password. Yaani hata akienda kuoga anaficha. Kumbe kuna kitu kinafichwa ndani ya ile simu. Maana kama una siri yote ya tofauti, utakuwa wazi na simu yako.
If you have no secret, you'll be open with your phone.
Hautaficha.
You have nothing to hide.
Hautaenda kuangalia huko nje.
You won't go outside.
Au simu ikipigwa naona jina limeandikwa jina la mtu Chris. Pokea simu, anaongea sauti ya mdada. Unajiuliza huyu ni Chris kweli mwanaume au ni sauti ya mwanamke? Uongo umejaa kila mahali. Watu hawaogopi kusema uongo.
Lies are everywhere. People are not afraid of lying.
Hata kwenye simu, nakumbuka nilipanda basi na mtu tunaelekea Kariakoo, akapigwa simu akasema, jamani, niko kwenye gari naelekea Bunju.
Even on the phone. You are going to Kariakoo when you're in a bus. And someone said, I'm going to Bunju.
Sasa nashangaa tunaenda Kariakoo, huyu anasema anaenda Bunju.
If you are going to Kariakoo, but this person says going to Bunju.
Mpaka watu kwenye gari wakashtuka.
People are surprised.
Watu hawaogopi kusema uongo.
People are not afraid of lying.
Mungu anachukia uongo. Uongo ni vazi. Na ndio maana Biblia inatuambiaje katika kitabu cha Waefeso pale, Biblia inaongelea kwa habari ya kusema uongo.
In the book of Ephesians,
Waefeso 4 mstari wa 25. Soma haraka haraka.
Ephesians 4:25.
Waefeso 4 mstari wa 25.
Waefeso 4 mstari wa 25.
The book of Ephesians 4.
Basi uvueni uongo,
Basi vueni uongo,
mkaseme kweli kila mtu na jirani yake.
mkasemezane,
Mkaseme kweli kila mtu na jirani yake.
mkaseme kweli kila mtu na jirani yake,
Kwa maana tu viungo, kila mmoja kiungo cha mwenzake.
kwa maana tu viungo, kila mmoja kiungo cha wenzake. Basi uvueni uongo. Yaani maana uongo umechukuliwa kama vazi.
Put off falsehood. Falsehood is taken as a clothing.
Umwambie mwenzako ukweli, iwe ni mke wako, iwe ni mpendwa mwenzako, lazima ukweli uingie ndani yako.
Tell your neighbor the truth. If you love your neighbor, the truth must come into you.
Mahali kuna uongo, Roho Mtakatifu hawezi akakaa, maana yeye ni mkweli, yeye ni mtakatifu.
Because when there's light, the Holy Spirit cannot stay there. Because He is the truth.
Opposite of utakatifu ni giza.
He is holy.
Mahali kuna uongo kuna giza, maana shetani ndiye baba wa uongo.
Where there's holy, there's darkness. But the devil is the father of lies.
Kwa hiyo ukitaka kumhuzunisha Roho Mtakatifu asikae, sema uongo.
If you want to grieve the Holy Spirit, not stay. Say lies.
Lakini ukiwa mtu mkweli, hata kama inaumiza, utashangaa atakaa pamoja na wewe.
And you say truth. Even if it hurts, it will stay along with you.
Sema, Ee Bwana Yesu, kila vazi ya uongo, kila vazi la uongo ninalivua, ninavua kwa jina la Yesu.
Say, oh Lord Jesus, every cloth of falsehood, every cloth of falsehood, I take it off. I take it off. In the name of Jesus.
Ninavaa ukweli, ninavaa ukweli.
I wear truth, Lord. I wear truth.
Lazima uwe unamuomba Roho Mtakatifu akusaidie.
You must ask the Holy Spirit to help you.
Yaani kuna watu hawawezi maliza siku bila kusema uongo.
The people cannot end the day without lying.
Hata akisema kesho sitasema uongo, utashangaa hiyo siku ndiye amedanganya kweli kweli. Kwa sababu umekosa nguvu ya Roho Mtakatifu.
Because you don't have the power of the Holy Spirit.
Kitu kingine, matusi. Kutoa matusi ni vitu ambavyo vinamhuzunisha Roho Mtakatifu.
Abusive language grieves the Holy Spirit.
Hawezi akakaa mahali kuna kinywa kinatoa matusi.
You cannot stay in a place where they give out abusive language.
Yaani ukikutana na mpendwa anatusi, huyo bado hata hajaokoka.
It's not even born again.
Yaani kuna watu hata sentensi hawezi maliza bila kutoa tusi.
That people cannot end a sentence without giving abusive language.
Kuna wazazi mnapenda kuwatusi watoto wenu.
The people like abusing their children.
Alafu akianza kuonesha hizi tabia unaanza kukimbilia kwenye maombi. Kumbe neno lako ni roho.
Start going to prayer.
Ulichomtamkia ndicho amekuwa.
But it's the spirit. What you pronounce, it has happened.
Matusi. Hata akiongea kwenye simu hawezi maliza bila kutoa tusi.
Even when you talk on the phone, you already started giving abusive language.
Hata kama alikuwa anaandika message kwenye simu, lazima ataandika tusi hapo ikifuatana.
Even writing a message, you must write an abusive word.
Hakuna Roho Mtakatifu hapo.
There's no Holy Spirit there.
Roho Mtakatifu hatusi watu. Yeye ni mpole.
The Holy Spirit doesn't abuse people.
Haleluya. Ana upendo ndani yake.
He has love in him.
Hawezi akatusi mtu.
Cannot abuse someone.
Yaani wewe unatusi mpendwa mwenzako.
Even abusing another person.
Unatusi mtoto wako mbwa.
Said abusing a child.
Yaani hivi unasema huyo mtoto wako ana miguu minne, ana mpaka na mkia, ana ngozi, anabweka.
You call a child a dog. Has four legs.
Maana unapotoa jina lazima uangalie characteristics za huyo mnyama, ana sifa gani?
Look at the characteristics of that animal. How is it?
Anakula mizoga. Kuna kusema mtoto wako anakula mizoga.
Your child is pastures.
Yaani kuna watu wana ujasiri wa kutusi.
The people who are confident in even abusive language are not afraid.
Haogopi. Mdomo wako unahitaji kutairiwa. Sema Roho Mtakatifu, tairi mdomo wangu.
Say, Holy Spirit, deal with my
Maana bado hujaokoka. Kama bado unatoa matusi na wewe umeokoka, hamna wokovu hapo. Unahitaji kuongoza sala ya toba tena uokoke. Haleluya. Waefeso pale 4:29 inasemaje? Waefeso 4 mstari wa 29 anasemaje?
Neno lolote lililo ovu lisitoke vinywani mwenu,
Ndio. Neno lolote lililo ovu lisitoke vinywani mwenu,
bali lililo jema la kumfaa mwenye kuhitaji,
bali lililo jema la kumfaa mwenye kuhitaji,
ili liwape neema wanaosikia.
ili liwape neema wanaosikia. Yaani mdomo wako hautakiwi kutoa chochote kiovu ambacho najua hiki nikiongea kitamuudhi mwenzangu, hiki nikiongea kitamuudhi mtoto wangu.
Your mouth shouldn't give any evil word. If you know that this evil will anger my neighbor, this talk will anger my child.
Kinywa cha Mkristo aliyeokoka amejazwa na Roho Mtakatifu, hauwezi hata siku moja ukamtusi mtu.
Any person who is born again or filled with the Holy Spirit cannot abuse someone.
Yaani hata ujasiri haupo.
You don't have that confidence.
Tena ukiuliza naanzia wapi?
Where you will begin?
Hayo ni ya watu ambao bado hawajaokoka.
Those people are not yet born again.
Kwa hivyo kama ulikuwa unatusi watu, kuanzia leo acha.
If you're still abusing people, working evil words, stop again.
Kwa unapenda kutusi watoto wako, acha. Mimi nilikuwa namuona bibi yangu tukiwa wadogo, mbuzi wakimsumbua kama wametoka nje, kuna nyesha anakimbizana nao huko na mawe.
Stop it.
Hata warushia mawe alafu atafuatisha na tusi hapo hapo. Mpaka yaani huwezi kuyatamka. Sasa tunashangaa, hivi huyu bibi hawa mbuzi wanaelewa?
You are wondering.
Maana yeye anarusha matusi lakini hawaelewi, wanamsumbua mara wanaruka huku huku. Lakini unayemtusi anaelewa, ana nafsi, anaelewa, anasikia. Kwa hivyo kila kitu kinajengeka ndani ya moyo wako. Kuna wazazi mnapenda kutusi watoto wenu.
Their parents are like insulting their children.
Acha.
You should stop it.
Neno lililo ovu lisitoke kwenye kinywa chako.
Any evil word should not come out of your mouth.
Neno la kumkwaza mtu lisitoke kwenye kinywa chako.
Any which will disappoint them should not come out of your mouth.
Siku moja nilikutana na dada, alikuwa mzuri sana.
One person I met was a beautiful lady.
Alikuwa anaongea kwenye simu, akasema, huyu dada mzuri.
She's a beautiful lady.
Aliposhika simu, yale maneno yaliyotoka machafu.
She was holding on to her hand, phone.
Kwa hivyo kuna watu wasafi mwilini lakini rohoni ni wachafu.
The people are clean by body, but they are filthy in spirit.
Yaani rohoni wananuka, wameoza ndani kwa sababu wamejawa na matusi.
They are filthy in spirit because they're filled with insults.
Leo roho ya kutusi watu itoke ndani yako kwa jina la Yesu.
The spirit of insulting people release you in the name of Jesus.
Sema, e Bwana Yesu, tairi mdomo wangu, tairi midomo yangu.
Say, Lord Jesus, cleanse me. Send my mouth.
Yaani midomo haijaokoka. Leo lazima mdomo wako uokoke. Lakini ili uokoke lazima Roho Mtakatifu akujaze. Maana utakuwa ukitaka kutamka tusi unashangaa, oh nakupenda.
If you want to insult someone,
Au kama ulikuwa umezoea watu kukutusi, shangaa hata wakikutusi, you just ignore. Una ignore, unaenda. Lakini kuna watu tumekatisha watoto wetu tamaa kwa sababu ya matusi.
But there are people who have lost hope because of insults.
Ukikaa kwenye nyumba, matusi. Kwenye simu, matusi.
In the house, you're insulted. On the phone, you're insulted.
Huyo sio Roho Mtakatifu, wala huyo hajaokoka.
That's not the Holy Spirit. He is not born again.
Lazima tuokoke kweli kweli.
You must be born again in truth.
Haleluya.
Hallelujah.
Kitu kingine kinachomhuzunisha Roho Mtakatifu na cha mwisho ni uzinzi na uasherati.
Another thing that grieves the Holy Spirit is adultery.
Hatuwezi acha kuyataja haya mambo. Uzinzi na uasherati.
Adultery.
Roho Mtakatifu ana gharama.
The Holy Spirit has a price.
Akija kwako anakuja vizuri, kwa kelele, kwa furaha. Lakini akiondoka utajua alishaondoka.
But when he leaves, you won't know he's gone.
Huwa anaondoka kimya. Kuna watu hawaachi kuzini. Na unashangaa wananena kwa lugha.
Not that they stop adultery.
Lugha gani hiyo unazini?
They speak in tongues.
Unanena kwa lugha gani hiyo?
Which kind of tongues are you speaking?
Kuna Roho Mtakatifu hapo.
You don't have the Holy Spirit.
Yaani kama jina lake lilivyo mtakatifu, ni mtakatifu hivyo.
I tell you, it is holy.
Uzinzi, uasherati. Wao kwenye ndoa lakini hawajatulia, wanachepuka.
Adultery and fornication.
Lakini unashangaa wananena kwa lugha. Tulikuwa na kaka mmoja kabla sijakuja hapa, alikuwa ameokoka kweli, lakini alikuwa anachezea wasichana sana.
He's speaking in tongues. He was born again.
Na akianza kwenda kanisani ananena kwa lugha.
He was playing out with girls a lot. When he goes to church, he speaks in tongues.
Mpaka nikapata shida, nikaenda kumuuliza mchungaji aliyekuwa ananilea. Akasema hivi mtu anaweza akajaza Roho Mtakatifu akanena kwa lugha alafu bado ana wasichana wasichana analala na wao?
This person is filled with the Holy Spirit.
Akasema hamna. Huyo sio Roho, alishaondoka.
Has already gone.
Maana kama unatenda dhambi na usikii ndani yako unahukumiwa, you are being judged.
If you are committing sins, you must see your thing committing inside.
Roho Mtakatifu hayupo. Yaani kama leo ukitenda dhambi na kesho ukatenda tena na kesho kutwa ukatenda tena, hata usikii hukumu ndani yako, Roho Mtakatifu hayupo.
The Holy Spirit is not there. If you are committing a sin, if you've done it again, and the other day you have done it again, if you don't hear any judgment in you, the Holy Spirit is not there.
Alishaondoka siku nyingi.
And it's already gone a long time ago.
Unahitaji kumuomba leo rehema ili apate kurudi tena kwa upya.
You have to ask prayer of mercy to come back again.
Kuna watu wanakunywa pombe lakini wananena kwa lugha.
There are people who drink alcohol and speak in tongues.
Hamna hapo. Hamna Roho Mtakatifu.
There's no Holy Spirit.
Wewe huwezi ukanywa pombe alafu unanena kwa lugha tu umejaza Roho Mtakatifu.
You can't drink alcohol and you speak in tongues.
Tangu lini Roho Mtakatifu akakaa pamoja na pombe?
Since when can the Holy Spirit speak with alcohol?
Hawajaikaa. Lazima kimoja kitoke kingine kibaki.
One thing must go, another will stay.
Huwezi ukakaa na Roho Mtakatifu unachepuka, hamna. Huwezi kaa na Roho Mtakatifu wewe unazini, hamna.
You can have the Holy Spirit and you do adultery.
Yeye ni mtakatifu.
He is holy.
Hiyo Waefeso 5 tumesoma. Haleluya. Watu wengi hawapendi haya masomo, lakini ndio ukweli. Ukitaka kwenda mbinguni kuna ukweli. Waefeso 5 sura ya 3. Biblia inasemaje?
Lakini uasherati
Lakini uasherati usitajwe kwenu kamwe,
usitajwe kwenu kamwe, wala uchafu wowote wa kutamani,
wala uchafu wowote wa kutamani,
kama iwastahilivyo watakatifu,
kama iwastahilivyo watakatifu.
wala aibu, wala maneno ya upuuzi, wala ubishi.
Yote hayo hayapendezi.
Hayo hayapendezi, bali afadhali kushukuru.
Kushukuru. Kumbe hata Roho Mtakatifu anachukia ubishi, kubishana. Bora unyamaze ukiona ubishi umezidi. Upuzi, maneno ya upuzi, ya mizaa hapendi. Uasherati usitajwe kwenu kamwe. Kama unataka kukaa na Roho Mtakatifu,
If you want to stay with the Holy Spirit,
kama unataka kumtunza Roho Mtakatifu akusaidie, kuna tabia ambazo hazitakiwi kutajwa kwa watakatifu wa Mungu.
if you want to keep the Holy Spirit to assist you, there are characters that not should be with the holy people.
Roho Mtakatifu hawezi kukaa pamoja na sigara. Unavuta sigara alafu hapo unamtaka Roho Mtakatifu, hayupo.
The Holy Spirit cannot stay with cigarettes.
Waefeso 5:18 anasemaje?
Tena msilewe kwa mvinyo,
Tena msilewe kwa mvinyo
ambamo mna ufisadi,
ambapo mna ufisadi,
bali mjazwe na Roho.
bali mjazwe na Roho. Haleluya. Usilewe kwa mvinyo, bali ujazwe na Roho.
Don't get drunk on wine. Instead, be filled with the Spirit.
Yaani bora ulewe katika Roho kuliko kulewa na pombe.
You should be drunk with the Spirit.
Haleluya.
Don't be drunk with alcohol.
Kumbe Roho Mtakatifu naye analewesha.
Ndio unaona watu wanacheka, unadhani wamechanganyikiwa.
But the Holy Spirit also gets you drunk. That's why people laugh and they think they lost their mind.
Kumbe wamejaa Roho Mtakatifu.
But it's filled with the Holy Spirit.
Ukiwa umejaa Roho Mtakatifu, hautawahi kaa siku moja uanze pombe.
When you're filled with the Holy Spirit, you won't think about alcohol.
Maana wewe saa zote moyo wako utakuwa Roho Mtakatifu.
Because all of the time we live with the Holy Spirit.
Utakuwa unatamani akujaze na akujaze.
We desire to be filled.
Kumbe Roho Mtakatifu analewesha katika utakatifu.
The Holy Spirit is drunk in holiness.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Sema kila roho yoyote mbaya
Say every evil spirit may release me in the name of Jesus.
initoke kwa jina la Yesu. Kama wewe ni binti sema ee Bwana Yesu. Kama wewe ni kijana hujaolewa inua mikono yako sema ee Bwana Yesu.
Say, oh Lord Jesus. Oh Lord Jesus.
Kama hujaolewa inua mikono sema ee Bwana Yesu.
Oh Lord Jesus.
Sema ee Bwana Yesu, nipe nguvu ya kushinda tamaa za mwili.
Say, oh Lord Jesus, give me power to defeat the people of the body.
Kama umeolewa umeoa inua mikono yako sema ee Bwana Yesu, nipe nguvu ya kushinda uasherati.
Say, oh Lord Jesus, give me power to defeat fornication.
Kuna uasherati na uzinzi.
There's fornication and adultery.
Roho Mtakatifu hakai hapo.
The Holy Spirit doesn't stay there.
Haleluya.
Hallelujah.
Hayo ni baadhi ya mambo ambayo yanamhuzunisha Roho Mtakatifu.
These are some of the things that grieves the Holy Spirit.
Lazima uepukane nayo ili apate kukusaidia.
You must avoid them so that he can help you.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa baada ya hapo kuna sasa kujazwa Roho Mtakatifu.
There's being filled with the Holy Spirit.
Ushamwelewa Roho Mtakatifu ni nani?
You already know who is the Holy Spirit.
Anafanya kazi gani katika maisha ya Mkristo?
What work does it do in a Christian?
Ni vitu gani vinamhuzunisha?
What things grieves him?
Unamwomba sasa akujaze.
You have to pray to be filled now.
Na akikujaza lazima ujue namna ya kumtunza.
And when it fills you, you must know how to keep it.
Ndio maana wengi mlijazwa lakini akazima, hayupo tena. Leo anaenda kuwa hai kwenye maisha yako.
Today it's going to be alive in your life.
Leo anaenda kuwa hai kwenye maisha yako.
Today it's going to be alive in your life.
Kama yule Roho aliyemfufua Yesu Kristo anakaa ndani yako, atauisha na roho yako kwa jina Yesu.
And that the Holy Spirit to live in your life in the name of Jesus.
Atauisha na wokovu wako kwa jina Yesu.
In the name of Jesus.
Atauisha na vitu ambavyo vimekufa. Ndio kazi ya Roho Mtakatifu.
That's the work of the Holy Spirit.
Akiingia ndani yako, akikujaza Roho Mtakatifu, anauisha, analeta uhai wa vitu ambavyo vimekufa.
When it comes into you, when it fills you with Holy Spirit, he brings back to life the things that were dead.
Na ndio maana Biblia inasema kwamba kama Roho Mtakatifu aliyemfufua Yesu Kristo anakaa ndani yako, atauisha na mwili ulio katika hali ya kufa, atauisha na biashara iliyo katika hali ya kufa, atauisha na wokovu ulio katika hali ya kufa.
If the Holy Spirit that gave us the Holy Spirit is spending you, he bring back to life that is in state of death. He bring back to life your business that was in state of death. Will bring back your salvation that's in the state of death.
Yeye anauisha vitu ambavyo vimekufa, anavifanya vinakuwa upya.
He brings back to life things that are dead. He brings them new beginning.
Haleluya. Uko tayari Roho Mtakatifu alete uhai?
Hallelujah. Are you ready for the Holy Spirit to bring back life?
Wangapi wanatamani uhai? Kuna vitu vimekufa kwenye maisha yako.
To bring back life.
Baada ya kumpokea Roho Mtakatifu, utashangaa uhai unaingia kwenye maisha yako.
There are things that are dead in your life. After receiving the Holy Spirit, life will come back into your life.
Uhai unaingia mahali kulikuwa na mauti.
No place where there's death.
Ndio kazi ya Roho Mtakatifu.
That's the work of the Holy Spirit.
Unashangaa mtu alikuwa ni mlevi wa kupindukia, mwisho wa siku anakuwa mchungaji.
Person who is drunk becomes a pastor.
Unashangaa, huyu alikuwa anakunywa pombe mpaka anaanguka chini, imekuwaje amekuwa mchungaji?
How has he become a pastor?
Ni kazi ya Roho Mtakatifu.
That's the work of the Holy Spirit.
Anauisha vipawa ambavyo vimekufa.
That gives us the gifts that are dead.
Anauisha karama ambazo zimekufa.
Gives the gifts that are dead.
Kazi yake ni kuuisha ndoa ambayo imekufa.
To bring back life to the life spirit that's dead.
Anauisha wokovu ambao umekufa.
The salvation that was dead.
Na mchana wa leo anataka kuuisha maisha yako.
And this afternoon I want to bring back your life.
Kama ukimkubali, atakaa juu yako na atauisha maisha yako.
It's going to stay upon you. Return your life.
Pokea uhai kwa jina la Yesu.
Receive life in the name of Jesus.
Sema kuuishwa.
Say to bring back to life.
Unakuwa mpya.
To be
Kama ilikuwa ni biashara imechukua miaka mingi, utashangaa akisha kujaza, roho za hasara zinaondoka, roho za kupoteza zinaondoka.
after being filled with the Holy Spirit, they start going away.
Maana anayefanya kazi ni uungu ndani yako, ni Roho Mtakatifu.
Spirits of losing start going away. It's the God in you. It's the Holy Spirit.
Lakini Yesu akasema kitu kimoja,
But Jesus said one thing.
namna ya kumpokea Roho Mtakatifu. Sasa Yesu alisema kitu kimoja, aliye na kiu,
How to receive the Holy Spirit. Jesus said one thing. Who has the desire?
aliye na kiu aje ayatwae maji ya uzima bure. Roho Mtakatifu hawezi akakujaza kama huna uhitaji, kama huna kiu na yeye.
He cannot fill you if you don't desire. You don't have desire of him.
Yohana 7 pale, 37. Yohana 7 37 39. Biblia inasemaje?
Hata siku ya mwisho, siku ile kubwa, siku kuu, Yesu akasimama, akapaza sauti yake akisema, mtu akiona kiu na aje kwangu anywe. Aniaminie mimi, kama vile maandiko yalivyonena, Mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. Na neno hilo alilisema katika habari ya Roho, ambaye wale wamwaminio watampokea baadaye, kwa maana Roho alikuwa hajaja, kwa sababu Yesu alikuwa hajatukuzwa.
Hata siku ya mwisho, siku ile kubwa ya sikukuu, Yesu akasimama akapaza sauti yake akisema, mtu akiona kiu na aje kwangu anywe. Yaani ukiona kiu na mtamani Roho Mtakatifu, is an invitation, njoo kwangu unywe.
If you are thirsty, come to me and drink.
Ninaye. Ina maana Roho Mtakatifu amefananishwa kama maji.
It means the Holy Spirit may use as water.
Yaani ukiwa na kiu ya maji utaenda kunywa.
You have thirsty of water, you go drink.
Je, maji unakunywanga kama umefunga mdomo au umefungua?
Do you drink water with your mouth wide open or closed?
Unapoenda kunywa maji, wewe unafunga mdomo au unafungua? Si unafungua? Kunywa maji. Ndivyo alivyo na Roho Mtakatifu.
That's how the Holy Spirit is.
Njoo kwangu unywe, una kiu. Njoo kwangu unywe.
If you are thirsty, come to me and drink.
Na ukinywa Roho Mtakatifu, mito ya maji yaliyo hai yatatoka ndani yako.
Call him the living water will come to your life.
Leo Yesu Kristo anakukaribisha kunywa maji yaliyo hai.
Today, Jesus Christ invites you to drink the living water.
Anataka akupe maji yaliyo hai.
He wants to give you the living water
Mito ya maji iliyo hai itatoka ndani yako. Kwa hivyo ili uweze kumpokea Roho Mtakatifu, ili ujazwe, lazima uwe na kiu.
so that you can receive the Holy Spirit, so that you can be filled. You must be thirsty.
Lazima umtamani.
You must desire.
Yeye yupo. Hata hapa yupo.
Even here is here.
Yuko katikati yetu.
He is in between us.
Ukimtamani atakujaza.
If you desire, he will fill you.
Yesu akawaambia mitume, msitoke Yerusalemu kama Roho hajawaachilia.
Jesus told the apostles, don't leave Jerusalem if the Spirit doesn't come upon you.
Na wakati wa Pentecost ulipofika, wakajazwa hadi wakanena kwa lugha.
The time I came, they were filled. And they started speaking in tongues.
Kumbe Roho Mtakatifu akikujaza anakupa mpaka na lugha.
When the Holy Spirit fills you, He even gives you a language.
Lugha ya mbinguni ambayo hata ukiomba mapepo hayaelewi.
The language of heaven. Even when you pray, the demons don't understand.
Hata ukiomba wachawi hawaelewi.
Even if you pray, the sorcerers don't understand.
Hiyo ni lugha ya mbinguni, inaitwa private number.
It's the language of heaven.
Private number. Hakuna anaifahamu, hata jirani yako hawezi ukajua ukasema nini.
There's no one who knows. Not even your neighbor doesn't know what you're saying.
Kwa sababu ni nafsi yako, ni roho yako inazungumza na Mungu mwenyewe.
Because it's your soul speaking to God himself.
You are speaking heavenly language. Na ukitaka kufanikiwa haraka, penda sana kuomba kwa lugha.
You should like to speak in tongues.
Ukiona na changamoto nzito, kama ni ndoa, speak in tongues.
If you have any kind of difficulty,
Holy Spirit anakuombea kwa njia iliyo sahihi.
the Holy Spirit helps you to how to pray.
Ina maana unapomwambia Roho Mtakatifu, nataka unisaidie kuombea ndoa yangu.
If you have the Holy Spirit to help you to pray for my marriage, since we don't know how to pray,
Biblia inasema sisi hatujui kuomba. Ni sababu hiyo point, ni point ya Roho Mtakatifu anatusaidia kuomba.
the Holy Spirit helps us how to pray.
Sisi hatujui kuomba, kusema Warumi 8:26, lakini Roho Mtakatifu huwa anatuombea kwa kuugua kusikoweza kutamka.
But the Holy Spirit helps us how to speak in prayer.
Yaani huwezi ukatamka, anakutamkisha yeye, anakuombea na lugha ya mbinguni ambayo ni Mungu anaielewa peke yake.
He helps you to pronounce in heavenly language. It's only God who knows.
Ni lugha ambayo iko fiche, sio kila mtu anaielewa.
It's a hidden language. Not everyone should understand.
Kwa utashangaa ukiombea ndoa yako kwa lugha, utashangaa anakubadilishia, mambo yanabadilika haraka haraka.
If you pray for your marriage, you start changing things instantly.
Kwa sababu gani? Kuna watu wengi tukiomba kwenye nyumba zetu hakuna usalama, kuna mapepo yanaishi huko ndani, maroho yanaishi huko ndani. Wakisikia umepanga tendo, umekuja umepata kazi, kesho umeahidiwa kazi, sema hey, unaanza kuhadithia, jamani nimepata kazi.
I got a job, I got an attend. I got a job tomorrow. I start inviting people. I've gotten a job.
Kumbe roho za mizimu ya kwenu hazipendi uajiriwe.
They don't want you to be employed.
Wanasikia huyu kapata kazi, hebu tuombee sasa, tuombee hii kazi, kesho nikienda interview ni faulu.
They are afraid that you've gotten a job. You start praying for the job.
Baba, katika jina la Yesu nimepata kazi, asante. Kumbe kuna mtu anasikiliza, kuna roho chafu inasikiliza. Unashangaa kesho hakuna kazi tena. Lakini when you pray in tongues, the devil doesn't understand.
Kinena kwa lugha.
Mapepo hayaelewi hii lugha. Ndio maana Roho Mtakatifu anatupa, anataka atujaze ili atupe lugha mpya, ili vitu vyetu vipae kuwa salama, baraka zetu ziwe salama, kwa sababu ametupa lugha ambayo shetani haielewi.
The demons can't understand. That's why the Holy Spirit gives us, wants to fill us, so give us a new language. So our things can be saved. So can work can be saved. But gives you a new language that the devil cannot understand.
Ndio unaona hata mapepo siku hizi yanaiga, yanena kwa lugha. Yaani copy, they copy, yaani vitu vizuri ambavyo Mungu anavyo na wao wanakopi, wanavitaka.
That's why even the demons these days even speak in tongues. They imitate.
Lazima na wewe ukubali kujazwa Roho Mtakatifu.
You must accept to be filled with the Holy Spirit.
Matendo ya Mitume pale sura ya pili. Sura ya pili. Tunamaliza, lakini hapa hautoki Yerusalemu kama hujajazwa na Roho Mtakatifu. Hapa tuko Yerusalemu leo. Haleluya. Hata ukijazwa Roho Mtakatifu utashangaa utatupunguzia mizigo ya kukuombea.
Utatupunguzia kabisa, maana Roho Mtakatifu atakuwa anashughulika navyo. Utakuwa umeturahisishia kweli. Ndio maana natamani kila mtu ajazwe, kila mtu ajazwe na Roho Mtakatifu ili upate kusaidia na wengine.
Everyone to be filled with the Holy Spirit so I can help others as well.
Matendo ya Mitume inasema sura ya 2, hata ilipotimia siku ya Pentecost, walikuwako wote mahali pamoja, kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Yaani walipojazwa na Roho Mtakatifu wakaanza kunena kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka.
When they were filled with the Holy Spirit, they started speaking in tongues. That's how the Spirit was enabling them.
Ndio maana nikakwambia Roho Mtakatifu ni mwalimu, anafundisha.
The Holy Spirit is our teacher.
Utashangaa kuna wengine wakijazwa utaanza kuongea kama herufi ba ba ba, kama ndio unajifundisha kuongea. Hautakiwi kuacha, utakuwa uendelea kujaze hadi hizo herufi ziwe sentensi, ziwe maombi.
You're not supposed to stop. You keep on being filled with the Holy Spirit. Those letters turn into sentences.
Hiyo ndiyo kujazwa. Lakini kuna wengine waliishia kwenye herufi, wakaacha kuendeleza ile lugha ikapotea.
That's where you be filled.
Unahitaji kuifufua leo, maana hapo ndio kuna usalama wako.
You have to bring it life again today.
Haleluya.
That's where your life is.
Hapo ndio kuna usalama wako hapo.
That's where your safety is.
Haleluya. Leo ni siku yako ya kumpokea Roho Mtakatifu.
Today is your day to receive the Holy Spirit.
Hawa Roho Mtakatifu aliwashukia akawajaza mwenyewe. Lakini kuna wengine walijazwa kwa kuwekewa mikono.
But there are people who are filled by being laid on, hands being laid on.
Kuna wengine waliwekewa mikono wakapokea. Pale kwenye habari za Filipo pale tuliposoma, kuna watu baada ya kufunguliwa, Petro anauliza, je, mmempokea Roho Mtakatifu? Wakasema hata hatumjui. Yaani hata hatujawahi msikia. Matendo ya Mitume pale sura ya 8. Sura ya 8 kuanzia mstari wa 14. Biblia inasema, na mitume waliokuwako Yerusalemu waliposikia kwamba Samaria imelikubali neno la Mungu, wakawapelekea Petro na Yohana, ambapo waliposhuka wakawaombea wampokee Roho Mtakatifu, kwa maana bado hajawashukia hata mmoja wao, ila wamebatizwa tu kwa jina la Bwana Yesu. Ndipo wakaweka mikono yao juu yao, nao wakampokea Roho Mtakatifu. Kumbe kuna kumpokea Roho Mtakatifu kwa kuwekewa mikono, na kuna mwingine anakujaza yeye kama yeye, kama alivyowashukia mitume akawajaza yeye kama yeye. Na siku ya leo Roho Mtakatifu anataka akujaze.
And today, you want to be filled with the Holy Spirit.
Haleluya. Uko tayari kujazwa na Roho Mtakatifu?
Are you ready to be filled with the Holy Spirit?
Wangapi wanamtamani Roho Mtakatifu?
How many people desire the Holy Spirit?
Wangapi wana kiu na Roho Mtakatifu?
How many people are thirsty of the Holy Spirit?
Unataka akujaze, akubadilishe ili maisha yako yabadilike.
Want to be filled? Want to change you so that your life can change.
Bila Roho Mtakatifu wokovu utauona mgumu.
Without the Holy Spirit, your salvation will be difficult.
Bila Roho Mtakatifu ndoa ni ngumu, biashara ni ngumu, maisha ni magumu bila Roho Mtakatifu.
Without the Holy Spirit, the marriage is difficult. Business is difficult. Life is difficult without the Holy Spirit.
Yeye ndiye wa kweli anayeweza kutusaidia.
He is the truth who can help us.
Na siku ya leo ndio siku ambayo anataka atujaze.
Today is the day He wants to fill us.
Ndio muda, ndio wakati, ndio saa yake ya kutujaza.
Is the time. Is the time to fill us.
Haleluya.
Haleluya TV, changing the world from pain to praise.